Bwana, siamini kama tunakwenda kuumaliza huu mzigo wa kuitwa Binti Nia kutoka kwake mwandishi Habiba Mara Moja. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Sasa bwana, karibu katika hii sehemu ya 5 tukapate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea mara baada ya huyu binti wa kuitwa Nia. Alionekana yeye binafsi alijiona kama vile amechunda, yani kama vile sio mzuri tena, kwa sababu yule mwanaume Alex anajali tu mtoto. Sasa hii kitu ilikuwa inamuumiza sana huyu binti wa kuitwa Nia, kwamba huyu mwanaume mimi anioni, kwamba ndo hana tena hisia na mimi, kwamba mimi ndo anipende, anampenda mwanae. Ikabidi amfuate shoga yake Mai kwa kumwambia, Mai, mimi yule mwanaume mbona simuelewi, anamjali sana mtoto kuliko mimi. Mai akamwambia, sikiliza shoga yangu Nia, wewe kwanza bado uko kwenye piki, wewe bado mzuri, wewe bado unaita mtoto mzuri kweli kweli. Cha kufanya sana kupa hela, jitunze. Ukiwa mzuri ukinoga hivi, ngozi ka glow, yule mwanaume atakupenda tu. Na asipokupenda jilengeshe tu, jisogeze sogeze hivi, ataona tu na atakupenda. Nia hapo sasa akawa anawaza afuate ushauri wa shoga yake ama ni vipi. Lakini pia aliomba ushauri kwenu nyinyi ambao mnasikiliza hii simulizi, na comment nyingi zimemshauri ya kwamba Nia asifanye hiko kitu. Sasa je, Nia kweli hatofanya? Tutakuja kujua katika hii sehemu ya 5 yaliyomo humu ndani. Bana, karibu sana ndugu yangu upate kujua kile hasa nini kilichoweza kuendelea. Karibu. Basi kiukweli mimi nikapumzika. Sikuhitaji heka heka, nikapumzika na asubuhi niliweza kuamka, ilikuwa ni majira ya saa 11 hivi. Nikaanza pale kumpasia kwanza mwanangu Kian nguo zake za kwenda shule. Nikazinyosha pale hapo hata kabla sijamwamsha ili aende kujiandaa. Nikamnyoshea na baada ya kumwandalia kila kitu sasa ndo nikaenda kuandaa chai na kisha ndo nikaenda kumwamsha Kian. Kian alienda kuoga na mimi nikaenda kuoga, nikavaa zangu pale kawaida tu. Nilipotoka namkuta na yeye sasa ndo anafanyaje? Amesha yani katoka kuvaa sasa uniform zake, kapendeza mwanangu, yani alikuwa amewaka kweli kweli. Basi nikamkaribisha pale chai, akanywa haraka haraka na dereva wake alikuwa ameshafika. Kwa tukatoka sasa kwa ajili ya kuingia kwenye gari. Jamaa akaanza kutuendesha, kutupeleka sasa huko Tegeta. Nyie maisha nyie haya. Eti leo na sisi tunaendeshwa, eti tuna dereva. Tena huyu dereva ananiita eti mimi madam. Ananiitaga madam, madam, yani kila kitu madam, madam. Alafu anamuitaga mwanangu boss Kian. Yaani mwanangu bado mtoto mdogo anasoma lakini still anaitwa boss. Nyinyi maisha haya ukiwa na hela. Mpaka nilitaka kucheka. Na mwanangu naye eti anaitikia akiitwa boss naye anaitikia eti naam. Ila Kian jamani akili zake. Basi tukafika sasa. Nyie mwanangu alipokelewa vizuri na walimu wa pale. Kwanza ada ni milioni 22 kwa mwaka. Ndio mtajua kwamba hii ni international school. Sio private. Unajua kuna private alafu kuna international. Sasa level ya private mwanangu ashavuka. Hii ni international school. Mtoto anakuwa bosi hapa nyie, wallahi nawaambieni. Wakamkaribisha pale vizuri na mimi nilipapenda maana mazingira ni mazuri. Haiwezekani ada ikawa milioni 22 afu eti mazingira sio mazuri. Mazingira yalikuwa ni mazuri sana. Kwanza kulikuwa kumekaa kwa kujificha zaidi. Basi mara baada ya Kian kupokelewa sasa, mimi nikamwambia yule dereva anipeleke Kariakoo. Basi mi huyo mpaka Kariakoo. Nikapitia kwanza ATM kwanza, nikatoa kama milioni 2, nikaingia madukani sasa. Nilinunua nguo kwanza. Ila mimi sasa nilistaarabika kuvaa vimini sijui nini, mimi sio vitu vyangu. Alafu mimi ni mama, alafu nina mtoto wa kiume, alafu ni mkubwa. Kwa hiyo nikachukua magauni mazuri mazuri, ila tu yalikuwa ni marefu. Nikachukua viatu, nikachukua na pochi, nikachukua cosmetics sijui za kutosha kuglow kidogo. Sasa unajua maana ni mimi weupe nao. Nilichunda tu kwa sababu nilikuwa sina hela. Ila nilikuwa nimefifia kutokana kwamba matunzo zero. Si unajua mambo ya kuhangaika, mambo ya kulea na hili jua la daa. Basi ndugu yenu mie nikachukua pale vitu vingi tu vizuri vizuri, kisha sasa ndo nikarudi nyumbani sasa. Jamani, maisha ndo yalibadilika hivyo. Amani ikaja, Mungu akatuona sasa. Baada ya shida zote na mwanangu Kian, Mungu kajalia kila kitu kimekaa sawa. Jamani, nilipendeza jamani. Kwanza nilinenepa. Unajua muda wote unakuwa unachezea hela. Yaani mtu akikunusa hivi unanukia 10,000, akikunusa hivi unanukia 5,000. Yaani unakaa pazuri, unakula vizuri, huna stress. Kwa nini usi grow up? Kwa nini usinenepe? Jamani, niliwaka nawaambia, nilipendeza mno. Mpaka mwanangu Kian alikuwa ananiambia, mama umenenepa sana, alafu umekuwa mzuri. Ila nyi Kian, hapo yeye Kian hakuwa amenenepa. Kian anapenda sana mazoezi na kila siku anaenda kucheza mpira. Yaani sikuwa na stress kusema ule kweli. Na huyu baba alipokuja tena Tanzania, Namzungumzia Alex, yani baba wa Kian, alinifungulia duka la nguo, nguo za wakubwa, yani wanawake na wanaume. Alinifungulia pale maeneo ya Sinza. Nyie nikawa, yani sijui niwaambiaje. Kocha kujishughulisha nikawa nacho na nilichangamka mno. Hapo nipo kama boss lady, napelekwa na gari, narudishwa na gari nyumbani. Labda tu siku mimi niamue nistake tu kupanda gari, lakini ilikuwa ni lazima dereva anifate kwa ajili ya kuweza kunirudisha nyumbani na kunipeleka kazini. Hapo sijamwacha shoga yangu Mai. Yaani Mai ndo alikuwa ndo udugu wangu naweza nikasema. Na nilipokuwa sifungui duka, basi utanikuta Kimara nipo kwa Mai. Na Mai mimi nilimwezesha mtaji kama wa milioni 5 hivi. Nilimwezesha akawa amefungua kiduka chake mwenyewe cha chakula huku barabarani barabarani, na ndo nilikuwa nashinda sana huko. Sasa siku nikiwa sijafungua dukani kwangu ndo nilikuwa nipo huko napatikana huko. Ila sasa ilikuwa hivi, yani unajua nilikuwa nampenda sana Alex kusema ukweli, baba wa mtoto wangu, namzungumzia baba Kian. Sasa anaitwa Alex. Nilikuwa nampenda sana. Yani nilikuwa natamani anioe, nitulie kabisa afu tulee mtoto wetu. Ila sasa Alex hakuwa na muda na mimi kabisa, sijui mnanielewa? Yaani akija ni atakuwa yuko busy na mtoto wake Kian. Atatoka na mtoto wake Kian. Mimi hanitoi out. Kuna muda na mimi natamani kutolewa out. Haninunulii chochote. Japokuwa ananipa pesa za matumizi, lakini pesa kunipa na yeye kununulia kijizawadi kuna vitu vili tofauti. Mnajua eh? Unaweza ukapewa pesa anaenda kanunua unachokitaka. Lakini kama anakununulia kitu anakuletea, kuna namna una feel. Sasa yeye akawa hanitoi out. Yeye tu kwenye kadi pesa ikipungua anaongeza. Sasa nani alimwambia kwamba mimi nataka pesa? Mimi namtaka yeye. Ile ile kusema kwamba aniletee zawadi sijui nini, hanaga hayo mambo. Na akawa halali nyumbani. Yaani mpaka mwanae anajua kabisa kwamba mzee akija hapa ni anafikia hotelini. Baba Kian alikuwa haji kulala nyumbani kwangu, haji. Alikuwa akija anamfuata mwanae, anaondoka huko na mwanae. Mimi alikuwa hana mpango kabisa na mimi. Na wakati mimi nilipendeza jamani. Yaani ilikuwa ni mdada haswa, huwezi kujua kama labda mimi nina mtoto wa kidato cha kwanza. Yaani nilikuwa bado ni mzuri, still japokuwa nilikuwa nina mtoto lakini bado nilikuwa najipenda. Mpaka Max yule chawa wa Alex alikuwa ananiambia kwamba du, oya unawaka sana. Ila nyie huyu Mkenya huyu Alex alikuwa kama vile hanioni. Kwanza yuko busy na mambo yake, yuko busy na biashara zake. Akinipigia basi anataka kuongea na mwanae. Na akiongea na mimi ni kujadili tu kuhusu mtoto wake. Bas kamaliza. Nyie mimi ilikuwa inaniuma, ilikuwa inani pain. Siku hiyo sasa nimetoka zangu kazini, nikaona ngoja niende kwa kina Mai, shoga yangu huyu, maana nilikuwa nimemisi sana. Nilikuwa sijaonana naye kama wiki nzima. Basi sikutaka hata kupelekwa na dereva, nikachukua pale pikipiki mpaka Kimara kwa shoga yangu Mai. Nikafika pale dukani kwake, maana ilikuwa ni majira ya jioni hivi. Mai akaniambia, we mama mkwe, unalawama wewe. Mbona unakuja bila taarifa? Au unataka unifumanie umwambie mwanao Kian asinioe? Mai aliponiambia unajua nikacheka kusema ukweli. Mai bwana akili zake. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi ndo mama mkwe. Mama mkwe lawama sasa. Basi Mai pale akanikaribisha huyu shoga yangu, akaniambia hey, vipi shoga? Uko poa? Nikamwambia niko poa Mai. Mai akaniambia ngoja basi nikuagizie chips basi. Nikamwambia okay sawa kipenzi. Kweli shoga yangu huyu akaniagizia chips, tukawa tunakula pale. Mai akaniambia he, we vipi kuhusu huyo Mkenya sasa? Umeshafanya ile nilokuambia? Nikamwambia Mai, unajua mimi nazeeka eh? Umri unakimbia sana. Na nina mtoto mmoja tu. Kiukweli sioni dalili yoyote ile ya mimi kuwa na Alex. Mimi naona kabisa Alex mimi hanihitaji. Yaani naona kabisa baba wa mtoto wangu mimi hanihitaji. Still japokuwa mimi namuhitaji sana. Hapo niliposema hivyo shogangu Mai kwanza akaniangalia kwa huruma. Maana nilikuwa naongea huku nimenyong'onyea vibaya mno. Mai akaniuliza, wewe, kwani unampenda huyo baba Kian? Nikamwambia ndio nampenda na hilo siwezi kuficha. Yaani nipo tayari kubadilisha hata dini ili mradi niwe naye. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba haoneshi kabisa kama ana mpango na mimi. Wenia, hebu sikiliza. Jaribu kumuonesha kwamba unamtaka. Wewe ni mtu mzima. Mpe tu saini za kwamba unamtaka. Baba Kian ataelewa. Onesha kwamba unataka kuwa naye kwenye mapenzi. Wanaume mbona wanaelewa?
Sio lazima umtongoze. We muoneshe tu dalili. Mwanaume ana kawaida ya kujiongeza. Mai, unajua namuogopa eh? Namuogopa baba Kian. Unamwona Kian jinsi alivyo na babake ndo yuko vile vile. Naogopa. Baba Kian yuko serious sana, alafu amenyoka. Si ataona mimi kama malaya sasa najitongozesha, yani ataona kama vile mimi nina tabia zile zile za kiumalaya. Sio malaya. Kwani kuonesha kwamba unampenda mtu ndo umalaya? Hapana. Safari akija muoneshe kwamba unamtaka. Mtu kama unampenda kwa nini ukae kimya? Mai, nitajitahidi. Kwani huyo Alex, huyo baba Kian huyo, huko kwao huko Kenya ameshaoa, ana mwanamke? Hapana, sidhani. Nahisi tu amezalisha tu ila hajaoa. Sidhani kama ameoa. Ila mimi nampenda sana. Yaani hata kama akinifanya niwe tu mke wake wa huku Tanzania, mimi ni sawa. Hata kama huko Kenya atakuwa ameoa, haina shida. Mimi nataka kuwa na familia sasa Mai. Alafu nataka kuzaa tena. Natamani kuzaa na sio kuzaa na mwanaume mwingine, natamani kuzaa na yeye. Kwa sababu anajali sana mtoto. Ni heri kuzaa na mwanaume ambaye anaijali familia kuliko kuzaa tu ovyo na wanaume ambao wenyewe siku hizi hawaeleweki. Alafu pia sitaki kuchanganya mababa kiukweli. Wenia, hutaki kuchanganya mabwana au hutaki kuchanganya baba tajiri na baba maskini? Unaogopa kwamba ukizaa na mwanaume mwingine maskini, mtoto wa huku ataonekana mtoto tajiri, huku mtoto wa maskini. Hebu sema ukweli bana we. Mai aliponiambia hivyo kusema kweli hata mimi nilicheka jamani. Ila huyu mjinga huyu nikamwambia Mai, wewe mimi sitongozwi. Mimi natongozwa. Yaani pale dukani mimi natongozwa mno tu. Tena Sinza pale wanakujaga tena watu wa maana wenye pesa zao tu. Alafu mimi ni binadamu ujue, nina hisia Mai. Sijaguswa kwa muda mrefu. Baba Kian mwenyewe ndo huyo yuko hivyo, akija yeye na mwanae tu. Na ngoja hata labda ataniambia kwamba ananihitaji, ila wapi? Yaani hana mpango na mimi kabisa. Ila huyu mbaba jamani. Basi hapo nikaongeaongea sana kwa huyu shoga yangu Mai. Usiku wa kama saa 5, saa 5 sijui. Usiku kama wa saa 2 hivi ndo nikawa narudi nyumbani, nimetoka kwa Mai. Na hapo nilikuwa na dada wa kunisaidia kazi. Tangu mimi nimeanza biashara nilikuwa na mdada nyumbani wa kunisaidia kazi. Basi nikafika home, nikamkuta mwanangu Kian anaangalia mpira. Nikamsalimia pale mwanangu. Mwanangu aliitikia tu. Kisha akaniambia, mama, leo umechelewa sana, kwani kuna foleni? Nikamwambia hapana mwanangu, nilienda tu kwa Auntie Mai mara moja. Basi sawa mama. Kweli mimi nikaingia chumbani kwangu, nikavuta pale simu yangu, nikamtext Alex, yani baba Kian, nikamwandikia jambo. Nikamwandikia hivi, mambo, unaendeleaje? Nya, hazikupita dakika 5 baba Kian akanipigia simu. Na mimi nikapokea. Baba Kian akanisalimia, nikamuitikia, na kisha akaniambia, vipi dogo, anataka kuongea na mimi ama vipi? Nikamwambia hapana, ni mimi tu nilikuwa nimekumisi. Nikaona nikusalimia au nimefanya vibaya kwamba mimi kila nikikupigia simu ndo mtoto anataka kuongea na wewe. Nyie, hapo msikilizaji, mimi niliamua tu kujitoa, niliamua kujilipua. Cha ajabu baba Kian akaniambia okay sawa, asante, nashukuru mama Kian. Nikamuuliza unakuja lini huku Tanzania? Hata sijajua, maana huku nilipo kuna mambo yamenibana sana. Okay sawa basi, mimi nakutakia usiku mwema baba Kian. Na kwako pia. Hapo alipomaliza tu kuzungumza hivyo, akakata simu. Kwanza nikaingia mtandaoni, nikaanza kuangalia picha zake. Nyie, huyu baba Kian jamani ni mwanaume, acheni kabisa. Unajua wanaume wanakuwaga hawana picha nyingi mitandaoni. Achana na wavulana wanaojiposti kila siku. Anaweza akajiposti asubuhi, mchana, jioni, usiku. Wanaume hawana mambo mengi. Picha zake ziko chache tu, na katika hizo picha alikuwa amependeza kweli kweli. Anawaka vibaya mno. Kuna picha zingine yuko na mwanae wa kike, alafu zipo kaposti yupo na Kian. Yaani nilijikuta tu nacheka, ila namuogopa, na hapo nilijikaza tu. Basi ndugu yenu mie, kuanzia hapo nikaanza kumpigia pigia simu, kumsalimia kila siku. Na siku nyingine alikuwa apokeagi simu zangu, siku nyingine anapokea, na kila siku nilikuwa namtumia usiku mwema. Ananiblutiki wala hata anijibu. Yaani message anaisoma alafu hajibu chochote.
Nitafanyaje? Ndio hivyo, nikawa naendelea na biashara zangu na maisha yangu mimi. Ningefanyaje? Maisha yangu mimi yanaenda. Hapo mwanangu Kian ana miezi 7. Yupo shuleni na anafanya vizuri mno, tena anakimbiza. Nyewe mtoto nyi kichwa nyie. Siku hiyo sasa nimerudi zangu kutoka job, ilikuwa ni majira ya usiku kama saa 2 hivi, nimechoka. Nimefika nyumbani, ile naingia tu sebuleni. Namkuta mwanangu Kian yuko na baba yake wanacheza pale game. Sasa nikajiuliza, kumbe ukaja huyu mbaba, mbona hata hajaniambia? Nikamsalimia pale akanitikia, lakini Alex alinitikia ile kawaida tu. Yaani hata kuniangalia hakuna, yuko busy na game, yuko busy na mwanae. Mwanangu Kian akaacha kwanza kucheza game, akaja kunipokea pale pochi. Akanisalimia vizuri tu huyu mtoto wangu, nikamuitikia na kisha akanipelekea hiyo pochi chumbani. Mimi nikakaa kwenye sofa na Alex. Nikamwambia, mbona hukuniambia kama unakuja Tanzania baba Kian? Kwa nini nikwambie yani? Kuna haja gani ya kukwambia? Nyie, yani hilo jibu tu kwanza. Mpaka mimi mwenyewe nikanyamaza kimya. Nikamwambia okay sawa. Vipi huko ulikotoka hawajambo? Bibi na babu yake Kian hawajambo? Ya, hawajambo, wako poa kabisa. Okay sawa. Hapo nikanyanyuka nikaingia chumbani kwangu. Jamani baba Kian nyie. Kwanza anatoa makavu, anaongea hata kukutazama hana huo muda. Kazi mbona ninayo kwa huyu mwanaume? Nikaingia bafuni nikaoga, nikavaa pale dera. Kisha huyo nikatoka sasa. Nikaingia jikoni, nikakuta mfanyakazi ndo alikuwa anamaliza pale kutenga chakula. Nikamsaidia kutenga chakula, nikaenda sasa sebuleni nikawakaribisha pale chakula. Alex kama kawaida yake akasema niko vizuri, nimeshiba. Huwa namjua hajawahi kula kwangu huyu hata siku moja. Basi Kian huyu mwanangu akaenda kula. Nikabaki pale nimesimama namwangalia tu Alex. Alex akanigeukia. Akaniambia vipi, mbona umesimama hapo? Si pakua chakula? Nyie nikamsogelea mpaka pale alipokaa na kisha nikamshika mikono. Na yeye akaniangalia, mimi nikamwangalia kwa kumlegezea macho. Nikamwambia baba Kian, naomba na mimi leo nitoe out. Please nakuomba, najisikia kunywa. Mimi leo niko busy. Nikitoka hapa nataka kuona ratiba nyingine. Ratiba zipi baba Kian? Ni private, siwezi kukuambia kila kitu changu. Nimekuja kumwangalia mwanangu tu mara moja. Sawa. Hapo akatoa simu yake akawa anachezea zake. Yaani kama vile hapo pembeni labda kama mimi sijakaa. Nikamshika tena mkono nikamwambia baba Kian please. Nakuomba ubaki na mimi leo. Nimekumisi. Hapo baba Kian akaniangalia vibaya mno. Akaniambia hivyo hujaacha umalaya wako kumbe. Ah. Nyie nilijisikia vibaya. Mnajua lile swali lake lilinikata. Yaani lilinikata vibaya mno. Mimi najitongozesha kwake, yeye ananiambia eti kwamba mimi sijaacha umalaya. Mjua mpaka nikapata kigugumizi. Alafu yeye ndo akaniuliza mila za wapi hizo unazoniletea? Mambo gani unaanza kuniambia? Nikamwambia samahani baba Kian. Ila nini? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja ni. Nia nikueleze kitu kimoja. Sio kwamba sioni hizi drama zako. Hizi drama zako unazoniletea ninaziona sana. Mara simu za usiku, mara ma SMS. Naona hizi drama zako unazoniletea. Labda nikwambie kitu kimoja. Sihitaji kabisa huu mchezo unaocheza. Nadhani tumeelewana. Sawa baba Kian, samahani. Haitojirudia tena na kuahidi, I promise. Hapo baba Kian akanyanyuka. Hata mwanae hajamuaga na kuambia kwa hasira akasepa. Nyie nilibaki mimi ni mnyonge mpaka machozi akawa yananitoka nyie. Kwanza nilijikuta nimeumia sana moyo. Yaani moyo uliniuma. Hivi umeshaikuwa na mwanaume unampenda alafu anakujibu hivi? Ishawahi kukutokea? Mwanaume unampenda, unajitoa kwa ajili yake, alafu anakujibu shombo. It's like kwamba yani kwamba wewe huna maana kwake, huna thamani kwake. Niliumia. Niliumia ise. Moyo uliniuma. Ila alinipa ukweli. Na ukweli siku zote unauma. Hapo ghafla nikamwona Kian anakuja. Haraka haraka nikafuta machozi, nikakausha kimya. Kian mwanangu alipokuja akaniambia, mama nimekufuata tukale. Alafu baba yuko wapi? Nikamwambia babako ameondoka. Ah, baba mbona leo hajaniaga? Alafu mama mbona uko hivyo? Umegombana na baba kwani?
Mbona kama ulikuwa unalia? Nikamwambia hapana mwanangu, niko sawa. Baba kazingua eh? Yaani nyinyi mwanangu Kian ana panic ya haraka nyie. Nikamwambia sikiliza mwanangu, wala nimemwambia tu baba awe anaishi hapa maana anatupa sana hela kule hotelini. Ndo amekataa na mimi nimejisikia vibaya, wala hata sikuwa nalia mbona mwanangu. Ah mama, mbona baba hakaagi hotelini? Ana nyumba kule Kigamboni ndo anafikiaga. Mimi alishai kunipeleka mbona? Nikamwambia ah, basi mimi sikujua, ngoja basi nipumzike kwanza mwanangu, nitakuja kula baadaye sawa? Sawa mwanangu. Sawa mama. Basi hapo nikaagana na mwanangu, mimi nikaingia chumbani. Ile naingia chumbani nakuta Alex kanitumia message kwenye simu yangu, na hiyo message alikuwa ameandika, Nia na kuomba tuheshimiane. Mimi na wewe tunalea mtoto tu na sio mapenzi. Sikuhitaji kabisa, na mimi nina mwanamke wangu. So please nakuomba uniheshimu sana kwa sababu mimi nakuheshimu pia. Kwa tuheshimiane kwa sababu ya Kian, please. Nyi message ilikuwa kali, message ilikuwa konki, pale pale nikampigia, akapokea. Nikamwambia Alex, Alex, kwani mimi kukueleza hisia zangu ndio imekuwa ni shida? Alex, mimi mwenzio nakupenda, nashindwa kujizuia, nakupenda mno, nakuhitaji tena sana tu. Uko nje unafanya umalaya tu. Nini unachokata kulala hapa? Hakuna kitu kingine chochote unachofanya kwa Alex. Unalala na wanawake, ndio maana kulala kwangu hapa hutaki. Hivyo unajua nakuheshimu. Unajua kwamba nakuheshimu sana. Nakuheshimu kwa sababu umenizalia mtoto wa kiume. Ila naomba na wewe uniheshimu na pia ujiheshimu. Nadhani tumeelewana. Hapo alipomaliza kuzungumza hivyo, akakata ile simu. Nyie niliumia sana. Nikampigia simu shogangu Mai, lakini hapo nilikuwa nalia, nikamwelezea yote Mai. Mai akaniambia wewe hebu acha kulia, sikia. Sikia nikwambie, tulia, tulia kabisa, tulia shogangu. Nikamwambia sasa Mai, natuliaje? Na nimekwambia Alex hanitaki. Yaani hana hata mpango na mimi. Haya natulia, natuliaje? Sikiliza wewe, tulia. Tulia na upumzike, tutaongea kesho. Punguza pressure. Nikasema sawa. Hapo nikakata simu. Kiukweli mimi sikutaka kuelewa. Hapo nikatoka nikaenda chumbani kwa mwanangu Kian, nikamkuta anachezea pale PC yake huku anasoma. Nikamwambia Kian, hivi uliniambia baba anaishi Kigamboni, wapi anakokaa? Mwanangu Kian akaniambia ni kule Geza mama, unataka kwenda? Nikamwambia hapana, nataka tu kupajua. Akaniambia sawa. Si akanielekeza vizuri bwana. Yaani nilipaelewa kabisa, nikasema sawa mwanangu huyo. Nikaingia chumbani kwangu, nikavaa pale suruali kwa ajili ya mtanange, nikaenda kukuta fumanizi huko basi kiwake. Nikavaa pale suruali, nikavaa t-shirt ya haraka, nikachukua kipochi changu, nikasema naenda huko huko kudadeki zake. Huko huko Kigamboni naenda, na hamu naye. Mimi sikutaka kuelewa kusema ule kweli. Mimi na mahanjamu yangu, alafu anataka kuniambia nini? Basi nikakodi pale pikipiki. Hiyo kumbuka ilikuwa ni saa 4. Mpaka saa 6 ndo naingia Kigamboni. Hivi mnajua kuna muda waga nachekaga nikikumbukaga ya matukio. Basi tu. Yaani sikukubali kutawaliwa mimi. Nikaanza pale kumweleza yule bodaboda nilivyokuwa nimeelekezwa na mwanangu Kian. Basi bodaboda mpaka nikafika kwenye hekalu lake. Maana huku jamani alifyatua mjengo wa maana. Nikamlipa yule bodaboda, mimi nikaanza kugonga pale geti. Tena nilikuwa nagonga kwa nguvu, yani kama vile fujo, ngongo ngongo ngongo. Akaja pale kunifungulia mlinzi. Mlinzi mwenyewe kwanza nikamsukumia huko, nikaingia ndani. Yule mlinzi akaanza kunisukuma na kuambia, yeye ananisukuma nitoke nje ya geti. Nikamwambia we, hapa mimi sitoki. Ndugu yangu, yani hapa mimi sitoki. Sasa wakati nazungumza hivyo, he jamani, si namuona yule chawa yule Max. Max anakuja pale. Akaniambia Nia, mbona saizi huko vipi shida? Nikasema hivi, mwambie kwanza mlinzi wako aache kunizuia mimi. Kwa Max akamwambia yule mlinzi, akamwambia hebu mwache huyo sister. Na kweli yule mlinzi akaniacha. Na kisha nikamuuliza Max, nataka kujua Alex yuko wapi? Akaniambia Alex hapa hayupo. Nikaona Max huyu mpumbavu nini yani? Yaani Alex awepo da, alafu mahali alipo eti asiwepo. Nikasema sio kweli. Najua we chawa wake ulipo na yeye yupo. Naomba uniambie Alex yuko wapi? Akaniambia sure, ni kweli hapa Alex hayupo. Nikaona ananitania, nikaanza zangu kwenda ndani. Max akanishika mkono. Akaniambia Nia, mbona uko hivyo? Elewa humu ndani Alex hayupo. Nikamwambia sasa mbona unanizuia? Si hayupo. Ndani si hayupo, basi niache. Uwe niache, mimi naenda ndani. Max akanishika mkono akaniambia, sikiliza. Hebu acha utata basi. Kwani shida ni nini? Wewe una shida naye gani?
Max anapozungumza hayo mimi sikutaka hata kumsikiliza. Kwanza nikamsukumia huko mpaka nakumbuka Max alianguka. Hapo nikakimbia mpaka ndani. Nilipoingia nikafunga pale mlango kwa ndani. Yaani nilikuwa nimeshaingia sebleni sasa. Nikawa namsikia Max anagonga huko mlango nje kwamba nifungulie, nifungulie. Mimi hata sikuwaza. Kwanza hapo ndo kwanza nikaanza kuingia kwenye chumba na muangalia Alex hayupo. Ila kulikuwa kuna chumba kimoja hivi nilipokisukuma ndo ule mlango ukagoma. Nikawalazimisha kufungua ule mlango kwa nguvu. Mlango ukafunguka. Jamani, niliishiwa mpaka pozi. Yaani niliyoiona mule chumbani. Nilimkuta mwanamke amemkalia Alex, wanadinyana, wako bize kweli kweli. Aise, nguvu sijui zilitokea wapi. Nilipoingia nilienda kumdaka yule mwanamke. Mnajua ilikuwa ni kitendo cha ghafla eh? Nikaona huyu ndo ananifanya mimi nikataliwe na Alex. Nyie mwenzenu mimi nilikuwa kama vile nimechanganyikiwa. Na mbaya zaidi huyo mdada huyo ni msanii mkubwa sana tu hapa Tanzania. Sitaki hata kuwatajia. Na namuonaga sana anajiposti posti. Kumbe anayemspoil ndo mume wangu eh. Hey. Nyie hili tukio kila nikikumbukaga waga nabaki nacheka tu. Yule dada yuko kama jinsi alivyo na Alex yupo kama jinsi alivyo. Nilianza kumpiga yule mdada yule ambaye ni msanii yule. Yule dada naye akawa yaani kama vile hajakubali bwana. Naye anajitutumua. Ngumi zilitandikwa kwa dada deki. Na mnanijua mimi kwenye ngumi, yani kwenye ugomvi mimi niko vizuri. Ngumi ngumi kweli. Kwa Alex ilibidi kwanza nishike mimi. Akaniambia, Nia, hebu tulia. Nia tulia, nitakupiga Nia. Hapo mkumbuke Alex yuko kama alivyozaliwa. Na mnani wake unaning'inia hivi. Anakuja pale anigomberezea. Fanya masiara. Mimi nimekuja kumharibia uroda wake, fanya masiara nini? Basi yule mwanamke yule akawa anatukana hatari. Eti naomba pesa yangu nakwambia. Hey, hey. Yule mdada msanii yule akaanza kuniambia, wewe mdada mshamba tu, unapigana kwa ajili ya Alex. Wakati huyu ana mwanamke, ananunua tu malaya na wanawake, mwanamke yote anayemtaka ananunua. Nikasema sasa kawaambie na hao malaya wenzako wasijichanganye kwa Alex. Mtawaua wote. Alafu nikamwambia wewe nakujua wewe. Shukuru hapa nimeshikwa. Ila nitakapokuwa na kuona nitaruka na wewe mjinga mmoja wewe. Msanii gani njaa kabisa wewe, huna lolote. Aise, kulikucha. Alex ilibidi anivute mpaka chooni. Akaenda akanifungia huko chooni. Hapo na mimi natukana, yani sielewi, yani hata sielewi. Ya jamani hata sijui hata ilikuwaje. Naona alimlipa yule mwanamke pesa yake yule kimsanii. Kisha kile kidemu hiko kikaondoka. Na hapo sasa ndipo Alex akaja akanifungulia mimi kule chooni. Aise, alinikamata sasa. Alex aliponikamata akaniambia hivi, wewe uona shida gani na maisha yangu? Nakuuliza una shida gani na maisha yangu? Kwa nini usiniache na mambo yangu? Nimeshasema sikutaki, nini ambacho wewe huelewi? Ama kuzaa na wewe ndio inakuwa ni shida? Nikamwambia kwa hiyo wewe utakuwa unanunua na wanawake mpaka lini kwenye maisha yako? Wewe ndo baba gani wewe? Kwa unataka wanao waige huu malaya wako ambao unaufanya, si ndo maana yake? Kwa kumbe wewe hujaacha kununua malaya, si ndo maana yake mjinga? Nani mjinga? Nikamwambia wewe mjinga. Nyie, kimdomo kiliniponza. Akanidaka na kwambia alianza kunifumua huyu mwanaume. Nyie, huyu nyie mimi sikumweza, mimi napenda kupigana lakini huyu sikumweza. Sikuweza kumrudishia hata kidogo. Aliniwasha makofi matatu nusu nife. Yaani nilikuwa naona mpaka nyota nyota. Nyie baba na mkono mzito sijapata kuona. Mara ghafla aliingia pale Max. Max ndo akaja akamshika Alex. Hapo Alex alishakuwa na hasira. Akaniambia ondoka nyumbani kwangu. Kwani na wewe si ni malaya tu? Wewe nilikukuta wapi wewe? Usinivuruge mimi. Aisee hapo alikuwa amenipiga. Na alikuwa amenipiga na mkono, ila mpaka alikuwa amenichana hapa mdomoni hapa alikuwa amenichana. Max akaniambia ningoje nje nikupeleke. Nikasema sitoki na siondoki, mwacha niue. Kama kuniua mwacha niue. Yaani nilikuwa na kile kiburi kile sijui kilitokea wapi. Alex akasema usimlazimishe. Usimlazimishe atoke, mwache nimnyoshe, maana huyu anataka kulazimisha mapenzi. Mapenzi yanalazimishwa.
Nimeshakwambia sikutaki, kwani kuzaa na wewe ndio imekuwa shida? Sikutaki, sikuhitaji. Hapo Alex sasa akawa anawaka kweli kweli. I say, kuna maneno yanauma jamani ukiambiwa. Kuna maneno mwanaume akikwambia unahisi kufa na kuzimia kwa pamoja, nawaambieni. Ndugu yenu mie nilikataliwa hadharani mbele ya Maxi. I say Max ilibidi anishike mkono akanitoa ndani. Hapo mimi nilikuwa nalia tu. Max akatoka na mimi mpaka nje na kisha akaniingiza kwenye gari. Nilikuwa nalia bado. Max akaniambia pole Nia. Ila kwa huyu mwanaume hapana, tafuta mwanaume mwingine. Alex atakusumbua sana. Alex ana pesa sana. Alex ana uwezo mkubwa. Ana uwezo wa kuwa na mwanamke yeyote anayemtaka. Hata mastaa wengi tu Alex ameshalala nao. So mimi nakushauri achana naye, achana na mawazo ya kuwa na huyu mtu. Huyu mtu huwezi kumweka kama mwanaume ndani. Baki tu ya kwamba umezaa naye, na uzuri Alex anamlea mtoto wake, hiyo itakusaidia sana. Alafu sikiliza, Nia, usilie kwa ajili ya huyu mwanaume. Huyu mwanaume mwenzio hakufikiria hata kidogo. Kwanza hala, yaani hata kuwazii katika mapenzi. Achana naye, fanya mambo yako. Max ananiambia hayo, lakini kusema ule kweli msikilizaji, sikuweza kunyamaza. Na Max ndiye aliweza kunirudisha nyumbani usiku kama kwenye saa 9 hivi. Hapo nimelia mno, kwanza mpaka kichwa kinaniuma. Max akaniambia sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie. Usimwazie mapenzi huyu jamaa. Na kama ulikuwa unakataa wanaume kwa ajili ya Alex umefeli. Fanya maisha yako. Ila mtumie Alex. Alex ana pesa. Yaani Alex anaweza akakusaidia chochote unachokitaka kwa sababu umezaa naye. Alafu Alex anampenda sana mtoto wake Kian kuliko wanaye wote. Sasa ndugu yangu, hapo akili kichwani mwako. Nikasema sawa, nashukuru Max. Basi kweli nikashuka nikaingia ndani kwangu, nimefika kitandani hapo niko hoi nimechoka. Nikainuka nikajiangalia mdomoni. Ni kweli alikuwa amenichana hivi kidogo. Nikachukua pale dawa nikapaka, nikajiangalia sana kwenye kioo, wala sina hata ubaya. Ni mbona mzuri. Nikajua tu maybe Alex ni wale wanaume wasioweza kuridhika na mwanamke mmoja, ila niliumia sana. Maana wanaume ambao wanaridhikaga na mwanamke mmoja ni wachache kwenye huu ulimwengu. Na naweza nikasema hakuna. Maana nampenda huyu kaka nyie. Alex nampenda, ila basi tu bana. Na mimi nikajilaumu, hata sijui nilienda kufanya nini kule Kigamboni. Nikachukua simu yangu nikamtumia message Alex, nikamwambia samahani kwa leo. Haitojirudia tena na nitakuheshimu kama baba wa mtoto wangu. Nashukuru kwa kila kitu. Ni hivi na hivi. Nikajitumisha hiyo message ya kujibembeleza, lakini wala hata kujibu. Alafu ndo kaida yake huwa hajibu SMS. Mi hii siku hata kazini sikuingia. Kwanza nilikuwa najisikia vibaya sana. Sikuwa poa kabisa. So nililala ndani kwangu tu hii siku kusema ukweli. Na baada ya siku 3 ndo nikajikokota sasa kwa ajili ya kwenda kazini sasa. Hapo Alex hajaondoka. Na yeye alikuwa amekata mguu kuja kwangu, ila mwanae anamtumia dereva amfate, wanakutana huko juu kwa juu. Mimi nikasema haya bwana, ndo maisha. Ngoja niangalie ustaarabu wangu mie. Na hata nilipomueleza Mai akaniambia basi achana naye bwana. Akitokea mwanaume mwingine wa kueleweka ingia katika mahusiano, umtafutie tu mdogo wake huyo Kiani bwana. Nikasema okay poa. Basi nyie yule mwanaume nikawa sijaonana naye bwana. Baba Kiani nikawa sijaonana naye mpaka akaondoka tena Tanzania. Alivyoondoka safari hii akamnunulia mwanae simu kubwa kwamba wao wanawasiliana wao wenyewe, sio tena kupitia mimi. Da. Na akaagana na mwanae juu kwa juu. Mimi Kiani aliniambia tu ya kwamba baba kashaondoka. Nikasema haya. Si amekupa na simu yeye mwenyewe sawa, ila tu uitumie vizuri. Akaniambia sawa mama. Basi akaondoka zake akaenda zake huko Kenya, na mimi kusema ule kweli sikumpigia tena, sikumtumia SMS tena, na namba yake kwanza nikaifutaga. Sasa kama anaongea na mwanae huko mimi nina kazi gani? Nikafuta na namba yake. Mimi naongea naye nini tena? Wakati mimi ndo nilikuwa natumia daraja la mtoto ili kupata connection na yeye. Mwisho wa siku kanikataa na mtoto wake kamnunulia simu. Si anaona mwanae mkubwa wanaweza kupanga kila kitu sawa? Nikaachana nao. Mimi nikawa naendelea pale na biashara zangu. Ni basi tu nilitamani tu hata kuhama hapa kwake hapa. Ila shogangu Maya akaniambia kausha, tulia, umwangalie Kiani bado ni mdogo, sio na hasira. Nikasema okay poa. Na baada ya muda Kiani aliingia kidato cha pili. Hapo natongozwa sana tuna vile sijaona wa kueleweka tu kusema ule kweli. Maana mimi sasa hivi kusema ule kweli sikutaka mwanaume wa kunizalisha. Yaani nilitaka tu mwanaume wa kunioa. Umri unaenda, mtu nimezaa na Kiani huyo, haya mpaka sasa atakuja kuwa na miaka 25, imagine. Mimi nitakuwa na miaka mingapi? Alafu wenzetu wanaume ndo hawazeeki, sio sisi wanawake.
Bwana, hiyo siku niko zangu tu bize dukani, aliingia mkaka mmoja wa kawaida, afu alikuwa akapendeza, yani yuko poa, nikamkaribisha pale. Akaniambia, madam samani, nahitaji t-shirt kali, nitapata? Nikamwambia zipo kama zote, karibu. Akaniambia sawa. Nikamuonesha pale upande wa t-shirt, akaanza kuchagua pale. Mteja kanyoka. Kwanza hata achagui sana. Ni anaonesha tu hii, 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 nyie raha. Wateja kama hawa, yani akija anakuambia nataka hii, nataka hii, hii, mimi namchomolea tu kwa. Zikafika mpaka t-shirt 10. Akaniambia shilingi ngapi? Nikamwambia 450,000. Maana t-shirt moja nilikuwa nauza 45,000. Nyie, huyu mwanaume hakuna hata heli heli. Chukua pale wallet, pa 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 pa. 500,000. Akaniambia 50,000 utakunywa soda madam. Hey! Mwanaume si ndo huyu? Nikamwambia asante, nikamfungia pale. Akaniambia samahani, hivi unaitwa madam nani? Nikamwambia naitwa Madam Nia. Wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Alex. Ehe. Yale yale. Yale yale. Mimi na majina ya Alex jamani. Au ndo majina ma Alex ndo wakina Alex matajiri? Mbona Alex huyu naye ana kitu? Sasa sijui nimuite Alex part 2. Uwe. Hatari. Basi nikabaki pale nimetabasamu tu baada ya kuniambia kwamba anaitwa Alex. Sasa jamani, huyu nimuite Alex part 2, maana nitawachanganya. Sijui nimuite Alex wa Bongo, labda Alex wa Bongo. Basi huyu Alex wa Bongo huyu akaniambia vipi, umelipenda sana jina langu mrembo? Nikamwambia wala, nimefurahi tu. Akaniambia basi poa bwana. Hivi msikilizaji, ishawahi kukutokea umeachana na mtu alafu kaja kumpata mtu mwingine mwenye jina kama la ex wako? Ishawahi kukutokea? Inachanganyaga hiyo. Umeachana na mtu mpaka unamsahau, una move on na maisha yako, linatokea tena limpenzi lingine linakuja kwenye maisha yako lina jina lile lile la ex. Nikamwambia hamna, jina lako tu mimi limenifurahisha, nimefurahi. Akaniambia poa bwana. Akachukua pale nguo zake mwenyewe akaondoka. Nyie huyu kaka ndio ilikuwa mara ya kwanza kuja dukani kwangu, ila sasa ikaendelea, akawa anakuja sana. Yaani kila baada ya wiki anakuja. Sasa nikamzoea, japo hakuwa mwongeaji sana, ila mimi sasa kwenye madili ya kutafuta pesa nachangamkia watu mno. Basi huyu baba naye nikamzoea, nakwambia, nikaomba mpaka na namba zake. Yaani sio aombe za kwangu, mimi ndo nikaomba zake. Tajiri ananyenyekewa wewe, mtu mwenye hela ananyenyekewa. Hani kunyenyekewa wewe maskini, una mbele una nyuma, utanipa nini sasa? Mzigo mpya hapo nakwambia, ukaingia dukani. Ulivyoingia tunampigia, nambembeleza mteja aje kununua nguo. Na kweli alikuwa anakuja. Anakuja pale, ananunua nguo, anaondoka. Hivyo yani. Siku hiyo sasa niko zangu kazini, huyu Alex wa Bongo huyu akaja, akanisalimia, akaniambia vipi, uko poa ni? Nikamwambia ndio bosi wangu. Niambie unataka mzigo gani leo? Basi huyu bosi wangu akacheka, akaniambia unapenda pesa wewe? Mi leo wala sijaja kununua nguo, ila nimekaa nyumbani nimeboeka, nimeona nije nikuchukue tukapige kidogo story, hata tukakae sehemu ambayo imetulia. Yaani unitoe dinner, unitoe out, unitoe lunch. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Unajua nilikuwa na hamu ya kutoka, nikaongea na mkaka wangu wa dukani nikamwacha pale. Kisha sasa nikatoka na huyu Alex wa Bongo. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza ndo natoka na huyu mkaka. Ila nilimwamini tu. Unajua kuna ile nafsi mtu inakufanya tu umwamini. Kwanza watu wenye hela wanaga tabia mbaya. Ila watu visivyokuwa na hela sasa. Top. Basi akanipandisha pale katika gari yake, akanipeleka sehemu moja vizuri kweli kweli, imetulia mno Masaki. Basi tumefika pale tukaagiza pale chakula, maana mimi nilikuwa na njaa jamani, naye akaagiza pale chakula. Tukawa tunapata pale chakula huku tunaongea yani stories zile za hapa na pale. Nikamuuliza huyu Alex wa Bongo, unaishi wapi? Una miaka mingapi? Vipi kuhusu familia yako? Hivyo na mdodosa dodosa ili nione hapa mimi nitakaa. Kwenye hela ndugu yangu, hata wewe nakushauri jisogeze ukae ndugu yangu. Hakuna mtu anayependa umaskini. Hakuna mtu anayependa njaa. Sehemu ambapo kuna unafuu egemea hapo hapo. Basi huyu Alex wa Bongo akaniambia, mimi naitwa Alex na miaka 40, naishi hapa Dar Mbezi Beach. Raha iliyoje? Mwanaume anakuambia naishi Mbezi Beach. Mwanaume anakuambia naishi Masaki, naishi Mbweni. Huyo mwanaume. Mwanaume anakuambia naishi Kimara, naishi Gaza. Mwanaume anakuambia naishi nani Tandale, kwa Mtogole, Ubungo Riverside. Mwanaume anakuambia naishi sijui wewe. Kuna sehemu mwanaume kukwambia naishi huko hata mwenyewe unatamani, unawishi nikaishi na huyu mtu. Kwanza nikamwangalia huyu mwanaume mwenye miaka 40 kwanza. Nikamuuliza, wewe ndio una miaka 40? Mbona una umri mdogo? Kwanza mwenyewe akacheka akasema, na miaka 40 na watoto watatu ujue, usinichukulie poa. Basi mimi nikacheka. Afu mimi mwanaume akishakuwa na hela hata wewe na watoto 6, mimi kwangu sio shida. Nikamwambia okay bwana, sawa.
Vipi, kwani wewe hauna mtoto? Hapo nikakumbuka yale ya Baraka yale. Baraka alinipenda sana na nilipomwambia kwamba na mtoto akaingia mitini. Haya, na huyu sasa ananiuliza na mtoto nimjibu nini? Likanishuka. Akaniambia vipi? Kwani wewe hauna mtoto? Nye huyu mwanaume mwenzangu nampenda, namtaka. Sitaharibu kweli. Nikasema pote ile pote. Nikamwambia bwana, mimi hapa. Mimi naye mtoto ila mmoja tu. Mmoja, afu bado mdogo ana miaka 14, yuko kidato cha pili. Mmoja tu huyo, wala hata sina wengi. Mmoja tu naye, si ndio? Mmoja tu, sina mmoja tu huyo. Vipi sasa, mbona umekaa sana hujaongeza mtoto wa pili? Basi tu si hivyo, sijapata, yani kama ikitokea hivi. Okay, basi poa. Kwa hiyo utanizalia mimi uniongeze familia. Mbona unacheka? Amna. Hasa nikiwa niko pale, yani nilikuwa nacheka cheka tu mwenzenu. Niko hapo naongea na huyu Alex wa Bongo. Sasa wakati niko na Alex wa Bongo, nikamwona Max yule chawa wa Alex yule wa Kenya. Max akawa anapita pale, maana pia kulikuwa kuna hoteli. Nikajua huyu Max akiniona huyu mambo yatakuwa mengi. Nikajifanya kama vile nimeinama kabisa kama naokota kitu hivi chini. Na Max akapita pale. Ila sikuwa na uhakika kama nimeonekana ama vipi. Nikajiinua sasa pale. Nikamwambia Alex wa Bongo huyu, nikamwambia Alex, mimi nahitaji kwenda nyumbani. Okay, sawa, hakuna shida. Hakuna shida mrembo. Ngoja basi nikupeleke. Kwani unaishi wapi Nia? Nikamwambia mimi naishi Bunju. Akaniambia sawa, naomba basi nikupeleke. Na kweli nikainuka zangu pale, huyu Alex wa Bongo akaniomba pale kunishika mkono, sikuwa hata na shida. Baba, mkono huu hapa chukua. Nikampa pale, akanishika mpaka nje, akaniingiza kwenye gari. Safari sasa kunirudisha kwangu ikaanza. Basi tukiwa tuko njiani akaniambia, Nia, kwani una mpenzi? Hapana. Sina baba. Mbona ni mrembo sana, unakosaje kuwa na mwanaume mzuri? Hawa nioni sasa. Sasa wangekuwa wananiona si wangeshani nani wangenichukua. Mbona mimi nimeshakuona? Nyie, sio siri. Yaani mimi mwenyewe huyu mkaka kuna jinsi nilikuwa nimemuelewa bwana. Nikabaki nacheka tu, basi mkaka akanipeleka mpaka kwangu. Alivyonifikisha nje, akaniuliza hapa ndo kwako mama? Nikamwambia ndio. Hapa ndipo baba mtoto wangu alipomjengea mwanae. Ila tunakaa tu na mtoto, yani yeye kwanza wala hata kwanza yeye hapa hata afikagi, nakaga tu mimi na mtoto tu. Alafu mimi siishi naye huyo baba mtoto wangu. Sina hata mahusiano naye, hata namba yake kwanza sina. Yani siongei naye, yani hivyo tu, yani kwa sitaki hata kumsikia. Jamani, sio siri. Nyie kwa huyu mkaka nilikuwa najieleza. Mnajua yani kuna vitu vingine hajaniuliza, lakini mimi nilikuwa nafunguka, yani najieleza. Najieleza mpaka basi. Sikutaka kumwekea mipaka. Nilitaka huyu mkaka awe free anitongoze, na ndio maana nilikuwa nafunguka chochote anachotaka. Basi huyu Alex wa Bongo sasa akaniambia okay, sawa. Nikamwambia asante Alex, nimeenjoy sana leo. Nimejisikia raha sana, nimejisikia amani kuwa na wewe leo. Usijali, tuko pamoja Nia, tuko pamoja. Basi ile mimi nimeingia ndani namkuta Max yule chawa wa Alex yule Alex wa Kenya yule. Yule baba mtoto wangu tena. Nikamkuta pale Max anacheza game na mwanangu Kiani. Sasa nikajiuliza huyu Max kaja hapa saa ngapi? Wakati nilimwacha kule hotelini. Basi nikawasalimia pale, Max akaitikia na kisha akaniambia nimetoka jobu mara moja. Sasa Alex kaniagiza kwamba kuna vitu nimletee Kiani, ndo nimempitishia hapa. Ko nikaona nimpe support hapa kidogo dogo. Nikamwambia okay sawa, hamna shida. Basi mimi nawaacha. Hapo Max aliposema hivyo nikasema itakuwa hajaniona, maana hajaongelea kabisa kuniona issue za kule hotelini. Basi Max alivyoondoka huyu chawa, mimi nikaingia zangu chumbani kwangu. Nyie, huyu Alex wa Bongo akanipigia simu. Alex wa Dar. Yaani sio hilo Kenya lenu hilo aka.
Kwanza Alex Obongo handsome boy, mzuri, smart boy, ana hela. Nikapokea pale simu yake. Alafu kuna ile raha tajiri akikupigia simu Yaani kuna namna unajisikia raha. Nyinyi hamwezi kunielewa mpaka uje umpate mkaka tajiri tajiri vana hela ndio utanielewa. Kuna ile namna akikupigia simu una feel. Sio mtu anakupigia simu unamwambia baby sijala, ah basi jitahidi ule. Jitahidi ule nini? Simu za matajiri kama hawa kina Alexi, akikupigia simu unajisikia raha, maana ukideka tu kidogo baby sijala. Unapokea kwenye namba gani? Muamala huo. Ndi hayo ndo mapenzi. Baby najisikia vibaya, ah, kunywa maji mengi. Kunywa maji mengi we mshenzi nini? Basi nikapokea ile simu ya tajiri nakwambia. Alex huyo. Alex akaniambia nimeshafika nyumbani, nimekumisi sana mchumba mno. Ah, kwanza nilicheka. Hapo matajiri hawatongozagi. Matajiri bwana, yani nyinyi matajiri mna pepo yenu. Nikamwambia nimekumisi pia. Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana Nia. Sikufichi Nia. Kiukweli mimi nimetokea sana kukupenda na tena nakupenda sana. Naomba tuwe katika mahusiano tafadhali. Au kwa sababu labda nina watoto watatu utaweza kunikataa? Watoto watatu? Amna, mimi siwezi kukukataa, sema tu ninahofia kwamba wewe utakuwa mume wa mtu sasa. Kwani wewe sio mume wa mtu Alex? Nia, ngoja nikwambie ukweli. Mke wangu niliozaa hawa watoto watatu, yeye mke wangu ameshafariki dunia. Kwa hiyo mimi niko single huu mwaka wa pili sasa tangu mke wangu aweze kufariki dunia. Alafu watoto wanalelewa na bibi yao. Kiukweli natamani wapate mama ili mama huyu apate kuwalea watoto wangu. Nakupenda sana Nia. Nyi kiukweli kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa single kwa muda mrefu, wala sikujivunga kwenye hili. Nicheze ibati alafu aje apendwe mwanamke mwingine, aka sikuitaka. Sikutaka kujifunga, nikamwambia sikiliza Alex, mimi niko tayari. Niko tayari kuwa na wewe na niko tayari kuwa mama wa watoto wako. Niliposema hivyo aisee, nilisikia ile furaha ya Alex. Alifurahi sana, akanishukuru na kwambia akaniambia asante kwa jibu lako zuri. Hii siku niliongea na Alex usiku mzima, yani kama vile mapenzi ya shule. Kumbe si ni watu wazima. Yaani nilijikuta nimemuelewa nyi kaka. Basi tukapanga kuonana kesho yake jioni. Maana ilikuwa ni weekend, alafu weekend ilikuwa siingii kazini. Basi ndugu yenu mie nikaongea na bibi wangu mpaka kuna kucha. Yeye mkaka mnaongea, hazungumzi maswala sijui tuonane nikudinye, sijui eti sijui nina hamu na mizuka. Utongoze sasa na hawa ndugu zetu na sisi ambao hata buku tu 1000 tu ya vocha na wapiga chenga. Takutongoza leo, jichanganye ukubali, kesho anakuomba mzigo. Lakini mpaka asubuhi tunaongea na simu, wala hata jizungumzia hayo mambo. Yaani hata mimi ukaka jamani alinichanganya kusema ule kweli. Kwanza ni gentleman, alafu sio mweusi, sio mweupe. Yuko hapa katikati, mwanaume fulani hivi anaswaga kweli kweli, alafu anajua kuvaa. Sio mrefu wala sio mfupi. Sio kama ile likenya lenu lile. Basi ndugu yenu mie hiyo asubuhi ndo nikalala. Mchana nikaenda saluni na mtoko na baby. Nikabondi pale human hair ya uhakika, nikapaka simple makeup ila ya uhakika. Sina waka, najijua mimi mzuri, nilipendeza sana. Nikarudi nyumbani nikampigia simu shogangu Mai, nikampa umbea ya kwamba kwa mara ya kwanza naenda kukutana na mpenzi niliye fall naye love. Mai akaniambia, wewe mtoto wewe unajiachia unawajua wanaume. Shauri yako. Usije ukapigwa mimba wakakukimbia. Haya, umri unakimbia huu. Basi Mai akawa anacheka kweli kweli, nikamwambia shogangu, haja zangu mimi nitulize nani? Mwisho wa siku kuja kusikia mimi nimebaka, aka staki. Hata na mimi nikazitoa jamani, zimekaa muda mrefu. Basi nikawa nacheka hapo na Mai kweli kweli. Akaniambia poa. Alafu shogangu uolewe sasa akuoe. Nikamwambia acha basi. Ndio nakwambia maana mimi mwenzio naolewa. Nikamwambia we Mai unaolewa lini? Na nani? Mbona wewe msiri hivyo Mai hujaniambia? Akaniambia wewe nenda bwana kaenjoy huko na bibi wako mpya, kisha utakuja tutaongea. Nikamwambia okay sawa, hamna shida. Basi mimi nikajiandaa. Nilijiandaa hii siku haswa.
Nikajiandaa pale, nikajisafisha huku kuna nini, inaweza ikatokea ajali bahati mbaya, mwisho wa siku anakuja na kutana na msitu, unaonekana mdada wewe sio msafi. Kwa hiyo nikajisafisha huku, pakawa pako vizuri, nyasi za chini chini kama picha ya mpira wa miguu. Pako safi kabisa, nimependeza, nanukia. Mnajua nilirudi utotoni, yani kama vile katoto ka 2000, nikapiga pale na kiatu changu mwenyewe kirefu, aisee, nilipendeza. Yani nimetoka chumbani kwanza mpaka mwanangu Kiana akanishangaa. Akaniambia, mama, mbona umependeza sana mama, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwenye sherehe, nitarudi usiku sana. We kesho ujiandae uwahi shule. Akaniambia sawa mama. Basi mi huyo nika request pale taxi, nikaenda kwa mchumba. Nyie tulikutana kwenye hoteli moja hivi, hoteli ya maana. Kwanza hatukuingia room, tulikaa kwanza nje. Tulikuwa tunakula tunakunywa. Nyie mkaka yuko very romantic. Yaani anajua kuongea na mwanamke. Yaani pale naongea naye tu, lakini mimi huku tayari nilikuwa nimeshaloanisha. Hajanifanya chochote, hajanishika, mazungumzo tu, lakini mimi mwenzenu nilikuwa tayari sijiwezi. Yaani mpaka tunaingia chumbani niko hoi. Yaani jicho lege lege. Uko chumbani sasa nyinyi mwanaume. Hey! Igwe. Kwanza anajua kucheza na mwili. Anajua kuandaa mwili. Haisenyi ukaka uko vizuri. Kwanza mshedede mshedede kweli, Mungu kamuumba. Nilipigwa deki mie mpaka nilichanganyikiwa. Yaani miguu hii niliibanjua hivi. Yaani alijua kupiga deki mpaka mimi, yani mpaka unajua mpaka ile mpaka akili nataka kukuruka. Ukaka anajua nyie. Hapo kumbukeni bado hajazama bado. Hayo ni maandalizi tu, lakini uweze amini kwenye maandalizi nilifika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro mara mbili. Dash. Huyu mwanaume akasogea. Akaniambia naomba nikuonje. Hapo kwa mahaba. Wakati mimi niko tayari lakini eti ananiomba. Naomba nikuonje sasa mama. Haya mimi namwambiaje hapo mnadhani? Mnadhani nakataa? Hivi vitu mimi sijapata muda mrefu, vilikuwa vimenikaba, vimenifika hapa. Yaani nilikuwa nazo zimenikaa hapa, kipipa kimejaa. Nyeu kaka alinimaliza zote. Alinikamia jamani, alinishona jamani, aliniweka kila vile mnavyojua. Sikumchoka. Mnajua kuna ile unadinyana na mtu kidogo afu unamchoka eh? Lakini usikumchoka, alafu yeye wala hakunichoka. Tulidinyana mno kwa dada deki mpaka kuna karibia kukucha. Yaani mimi ndo nakwambia ndo niko yani na ushugu. He! Mwenzenu nilikuwa na miaka sijaguswa, ugwadu kama wote kama nimetoka jela. Niliumalizia hapo, kuja kulala hivi tuko hoi, nimechoka kweli kweli. Asubuhi sasa ndo Alex akanipeleka kwake huko Mbezi Beach. Mashallah. Hey! Kuna watu wanaishi nyinyi ni pazuri kiasi chake. Kwanza akaniambia kwake, huyu mkaka kwake pazuri. Kwake pesa ya kula sio shida zake. Gari ya usafiri anayo, tena sio moja, mbili, niliziona pale ziko parking. Nikaona huyu ndo mwanaume kwanza. Na kwa jinsi jana alivyokuwa amenikoleza kumwacha huyu sio kweli. Basi na hii siku mwenzenu mie nikashinda kwa bebi. Nikapika pale nikajinafast kweli kweli, tukashinda wote na usiku kama kawaida nikauchezea tena. Nyie, huyu kaka nyie anajua nyie mahaba. Kesho yake mimi ndo narudi nyumbani sasa. Nishachoshwa kweli kweli, nikafikia kulala. Kian alikuwa yuko shule, nililala mno mwenzenu. Kian anakuja kuniamsha usiku kabisa, tena kwa juhudi, yani alikuwa anagonga mlango mwanangu. Ndo hapo nikamkaribisha sasa. Mwanangu alipoingia ndani alinisalimia, akaniambia, "Mama, mbona jana hujarudi? Na kupigia simu hata upokei." Nikamwambia, "Mwanangu, nilikuwa busy na kazi mwanangu, kuna mzigo mpya nilikuwa nauingiza dukani." "Sawa mama, ila usio unalala nje. Mama, mimi unanipa mashaka." Pumbavu nini? Kwa mimi nisiende kudinywa kisa nini? Kisa kumshamba wewe, kisa wewe na babako wote wehu tu. Hayo yote niliongelea moyoni. Nilimind angejua babake mimi nilivyokuwa na hamnaye afu akanikazia. Atulie. Ya wakubwa na musu naye kikua atajua hiki mamake ambacho nakipitia. Nikamwambia okay sawa mwanangu, nitakuwa silali nje nalala hapa. Ila ukiona hapa sijalala nyumbani ujue mamako yuko busy. Sawa mama. Basi tukale. Nikamwambia haya tangulia nakuja babangu. Kweli hapo ndo nikajinyanyua hapo nikaenda zangu kula, nikaja kulala tena. Hapo sasa ndo penzi na huyu mkaka huyu Alex wa Kibongo ndo likaanza kiukweli ukweli. Huyu Alex wa Bongo Aliziba pengo la yule Alex wa Kenya. Kwanza sikuwa namkumbuka yule Alex wa Kenya. Aka jitu lenye kwanza nilizaa nalo bahati mbaya tu. Binti mzuri kama mimi naanzaje kuzaa na likaka kama lile? Aka. Huyu Alex wa Bongo anafika kila sehemu. Kwanza kila siku mchana ananiagizia chakula. Niko kazini msosi naletewa. Acheni hizo simu za mara kwa mara kunisalimia. Muda mwingine tunasikia mtoto wetu vipi ajambo? Yaani nyie mahaba nyie alinizidia mwenzenu. Kwanza nilikuwa na furaha mno. Muda wote nina furaha na amani. Na bado akawa ananishauri mambo mengi tu. Akanipeleka mpaka kazini kwake huko Posta. Alikuwa na kampuni ndogo ya usafirishaji wa bidhaa ndani na nje ya nchi. Nyie mwenzenu mimi nilidata, nawaambieni kusema la ukweli, kujiachia yani ndio nikawa najiachia ili nidake mimba ya huyu mbaba. Nilienda kwa shogangu Mai nikamuelezea kuhusu bebi wangu. Mai akaniambia cha umuhimu una furaha una amani, kaa naye kwenye mahusiano miezi 6, ukiridhika naye basi mruhusu akuoe sasa. Nikasema kwa kweli hata mimi natamani sana ndoa, umri unaenda sasa. Maana hapa nilikuwa nakaribia miaka 39. Basi shogangu huyu Mai akaniambia bwana mwenzako mimi nimepata kijana huko huko Kimara na olewa naye. Nikampa baraka tele. Mai akaniambia alafu nimemwona shoga yako Maria. Nikachoka jamani. Uwi. Nikamuuliza wewe Maria umemwonea wapi? Nimemwona Ubungo juzi, kabeba watoto wawili na hisi watakuwa ni mapacha. Mbele na nyuma, mbele mmoja nyuma mmoja. Ila anakwambia Maria kachoka mno. He, kachoka. Hata kunijua hajanijua. Kanifuata kaniambia dada naomba unisaidie 5,000 ya nauli. Nimemdondoshia tu pesa. Mimi nikampa, hata hajanijua. Yaani sijajua nini kimemsibu yule Maria. Sasa Mai wakati ananiambia story za Maria, kusema ukweli nilijisikia vibaya. Maana Maria mimi ni shoga yangu, alinipokea hapa Dar es Salaam na alinipa hifadhi. Japo sikatai, niligombana na Maria huku mwishoni. Lakini nilimuonea huruma. Nikamwambia Mai, kama utakutana naye tena, chukua namba zake za simu. Tunaweza tukamsaidia hata kwa kidogo. Mai akaniambia kwa kweli hakuna shida, nikimwona nitachukua namba. Basi akanipa pale na tarehe ya ndoa yake mwenyewe, Mai anaolewa. Nikasema tuko pamoja shoga yangu, na nitakuja wala hata usikonde. Mie tena na wewe. Basi baada ya mwezi kweli shoga yangu Mai akaolewa bwana, na akahamia Chalinze kwa mume wake huko, ndo akaenda kuanzisha familia yake. Ila bado tulikuwa tunawasiliana sana, na yeye ndo alikuwa ndo shoga yangu wa pekee. Hapo ndugu yenu mie penzi limenizidi kuninoga kwa huyu bibi wangu wa kibongo. Yaani nahisi mpaka Kian alihisi sasa kwamba mama ana mtu. Maana mwanangu hana udogo wa kushindwa kuelewa hayo mambo ya mapenzi. Miaka 14 anaenda 15. Basi kuna siku bwana mwanaume wangu huyu Alex wa Bongo alinicheki, akaniambia kanimisi sana, ananihitaji, na mimi sikuwa na shida. Sikurudi nyumbani. Nikampigia mwanangu tu, nikamwambia we uwe makini, sirudi, napambania kazi. Sinajua dada wa kazi yupo, so kula na kulala wala hata visumbui. Na uzuri sasa hivi Kian ni mkubwa, anajua jinsi ya kujiandaa mwenyewe na kujifanyia kila kitu. Basi mie nikaenda zangu kulala kwa bebi, naona na Kian alikuwa ameshazoea. Maana leo narudi kesho sipo, leo nipo kesho sipo, ndio ilikuwa maisha yangu. Basi nikaenda kukukatikia na kwambia, nikalala huko huko. Kesho yake sasa ndo nikaamkia kwangu, maana ilikuwa ni weekend, so sikuwa nafungua duka. Nikaona okay, nije kumuona kwanza Kian kwanza. Basi ile naingia tu ndani namkuta yule Mkenya kaja bwana, anaongea na mwanae. Hey, ilikuwaga zamani huyu Mkenya nikimuona nababaika. Kwanza nilipomwona hata sikuwa na time naye, sikubabaika, nikamsalimia mtoto wangu tu, afu yeye sikumsalimia. Kumbukeni hapo ni asubuhi mchana kweupe. Eti asubuhi mchana kweupe. Jamani hapo kumbukeni ilikuwa ni asubuhi na mimi ndo narudi nyumbani kwangu. Sikumuongelesha, nikaingia chumbani kwangu, nikaingia bafuni, nikapiga maji. Nilipotoka sasa namkuta Mkenya amekaa pale kitandani kwangu, kavimba kama kobra. Kajitutumua. Nikamuuliza, hewe baba vipi? Chumbani kwangu bila hodi, we kama nani? Oh, hivi una akili wewe? Una akili? Wewe una akili kuliko sawa sawa sawa. Kwa hiyo siku hizi hata nyumbani hurudi. Wewe ni mama gani wewe? Unamwacha mtoto analala dada wa kazi, unaenda kudinywa huko, unadhani mtoto huyu haelewi tabia zako za kishenzi. Siku ngapi urudi nyumbani? Kwanza nikamwangalia, afu nikatabasamu. Nikamuuliza, kwani baba, huyo mwanao Kian huyo ana miaka mingapi? Huyo mtoto wako ana miaka mingapi? Kian nao ni mkubwa, ni mtu mzima, anajielewa, yuko form 2, kidato cha pili. Nini ambacho haelewi? So kwa mimi nisienjoy maisha yangu kwa sababu ya huyo mwanao Kian? Na najua kabisa ni mkubwa, anajiheshimu. Alafu wewe mbona ukija hapa hukaagi hata na mwanao? Ukija hapa unaondoka, si unaendaga kudinyana huko nje? Kwani unadhani mwanao hajui kama babake unaenda kudinyana huko nje?
We baba nakuheshimu. Hebu achana maisha yangu. Oh, kwa unaleta kiburi, umepata mwanaume si ndio? Sasa kama vipi? Chukua kila kitu chako, kakae kwa wewe mwanaume wako. Mshenzi mmoja wewe. Nikamwambia mimi sio mshenzi, kwanza mshenzi wewe. Unayekomaa kwa kudinyana dinyana huko kila siku. Tena unaenda kudinyana na wanawake yaliyokubuhu huko kwenye mabaa huko. Nilipomwambia hivyo Alex akanisogelea, huyo Alex wa Kenya huyu. Kwanza simuiti Alex. Alex always ni mahandsome wazuri. Huyu ni Mkenya tu. Hamna cha Alex, hamna cha nini. Tena kwenye Alex hapo nifupishe tu nimuite X. Shenzi kabisa. Huyu Mkenya huyu X huyu akanisogelea, akataka kuniwasha makofi. We! Kwanza nikawahi kufunika sura yangu, maana ukiipiga hii reception unaniharibu. Akaa kama amenitishia anataka kunipiga lakini hakunipiga. Akaniambia fresh sasa. So ushadinywa huko na mimi leo unanipa. Na mimi sasa leo nataka. Nikamwambia ole wako. Ole wako nishike mshamba mmoja wewe. Niguse uone. Hapo huyu Mkenya huyu akafungua sehemu ile ya zip ya suruali yake. Akanishika, akanigeuza kwa nguvu. Akanilazimika kila kilazima. Alafu si nilikuwa nimetoka kuoga, nilikuwa nina kitaulo tu. Kwa hata sikuwa na kitu chochote, nilikuwa nimetoka kuoga. Kwa akatoa kile kitaulo nakwambia. Nikashtukia tu kitu cha baridi kimepita, kimeingia. Nyie sasa. Napigaje kelele na mtoto yuko sebleni? Kwa nikawa namzuia kibububu, namtingisha hivi. Bana, niache. Lakini wapi? Kijoka tayari kimeshaingia shimoni. Nilichukia. Mimi baba mwenyewe alishanitoka. Kwanza nilimind nakwambia. Nikamwambia mpumbavu mmoja wewe. Mimi mke wako. Hapo sasa ndo tayari amefanya. Kashandinya. Kashandinya, lakini japokuwa nimechukia lakini kashandinya na nakwambia nilichukia nakwambia. Yaani kulikuwa kuna perfume pembeni, nikamrushia hiyo perfume. Ilimpata kifuani, pa Baba Kian. Baba Kian akaniambia wewe mshenzi wewe, usijaribu kunipiga tena. Malaya wewe. Kwanza una ladha kabisa, ushadinywa huko. Nikamwambia labda kama wewe uko ushafanyana huko. Na una bahati tu umenibaka. Kwanza sikutaki kwanza. Na kama shida ni hiki kijumba chako hiki nitahama mjinga mmoja wewe. Sasa wakati nazungumza hayo maneno Baba Kian akanikasirikia kweli kweli, akanifuata. Nyie hapo alianza kunipiga nakwambia. Huyu naye ana hasira. Hey, alafu sasa namchambaga na simuwezi kumpiga. Na kitaulo kikatoka bwana. Akawa ananipiga sina hata kitu na. Unajua ile unapigwa ile mwili tu ndo unaupigwa, yani bora tena unapigwa ukiwa umevaa. Kian mwanetu akaanza kugonga mlango nakwambia. Baba, mwache mama, mwache mamangu usimpige nakwambia. Sasa huyu mtoto naye si ndo amenichomea mimi huyu kwamba silali nyumbani, amenichomea kwa babake. Na huyu baba nyewe anapiga, ana mikono kama spana, alafu anapiga kimya kimya, yani haongei. I say. Kian akafungua mlango kwa nguvu akaingia ndani. Hapo ndipo sasa huyu Mkenya akaacha kunipiga. Akaniziba pale haraka haraka, maana mimi nilikuwa sina kitu. Sasa huyu Mkenya akasema kwa hasira kwamba Kian toka humu chumbani, nitakuvunja toka. Kian akatoka haraka. Hapo Alex ndo akaniacha sasa. Lakini amekuja kuniacha, alikuwa amenitoa maalama mwilini na nilivyokuwa mweupe sasa. Mungu wangu. Alex akaniambia sikiliza, nakupa siku 3 tu utoke hapa nyumbani kwangu. Uende huko ulikwenda kufanya umalaya wako. Nikasema naondoka na mtoto wangu. Akaniambia huondoki na mtoto. Kahangaike wewe mwenyewe mjinga. Hapo huyu Mkenya akatoka ndani kwa hasira. Mimi ndo nikavuta sasa dela sasa nikavaa. Najiangalia hivi mwilini nimevimba, nimevimbishwa na huyu mbwa jamani. Alafu sio tu kuvimbishwa, na kanidinya juu na kanipiga. Yaani watu wengine bwana, shida mtupu. Mara mwanangu Kian akawa anagonga mlango, eti mama niingie. Sijui aliniona mama yake nikiwa napigwa pale nikiwa sina hata nguo, hata sielewi. Nikamwambia ingia. Kweli hapo akaingia, akaja akanikumbatia. Akaniambia mama pole. Nikamwambia kwa nini umemwambia baba kwamba mimi silalagi ndani? Hapana mama, mimi sijasema hivyo. Nimemwambia baba kwamba mama jana hajarudi, ameenda kufunga mzigo dukani na ndo akaniuliza ndo anafungaga mizigo kila siku, ndo nikamwambia ndo kila baada ya siku 2 anakuwa harudi, anafunga mizigo dukani kwake. Hapo nikajua okay, kumbe mwanangu Kian limejiongeza eh. Kian akaniambia au mama tuondoke. Hasa mbona amekupiga tena? Nikamwambia nenda kalale.
Usiingilie ugomvi wangu mimi na baba, naomba tuache sisi wenyewe. Uwe kuwa na amani kabisa, sawa mtoto wangu? Lakini mama kakupiga, mimi nimeumia. Nikamwambia wewe hata usijali. Ugomvi wa mimi na babako sitaki uingilie. Tumemalizana sisi wenyewe. Sawa mama. Haya nenda kacheza game. Hapo kweli mwanangu akanyanyuka akatoka chumbani. Mimi mwili wote unaniuma. Nikaingia bafuni nikaoga tena, nikameza dawa za maumivu nikapumzika sasa. Na kisha nikanyanyua simu yangu nikampigia simu mpenzi wangu Alex wa Bongo. Tukaongea sana, nikamwambia baby, mimi huku ninapokaa nataka kuhama, nimechoka kubanwa banwa. Yaani huyu ex wangu huyu ana masharti sana. Yaani kama vile amenioa. Basi hapo Alex akaniambia hakuna shida. Wewe kama vipi, karibia kwangu tuanze kuishi wote, na kuhusu kuishi na mwanao Kian hakuna shida, nitamlea kama mtoto wangu. Nikasema sawa. Mimi nimechoka kukaa katika nyumba yake. Naona ananisumbua sana na kunibana mno, mimi sipataki pale. Basi huyu Alex bebe wangu mbongo akaniambia wala usijali, nitakuja kukufuata bebe wangu, tuishi wote. Nikamwambia okay sawa. Basi huyu Alex wa Bongo alivyoniambia kwamba nitaishi naye kwake, nikamuitikia sawa, tutaongea zaidi. Akaniambia okay sawa. Basi mimi nikapumzika zangu. Usiku eti mwanangu Kian ndo akaniletea chakula, na yeye ndiye aliweza kuniamsha. Akaniambia mama, amka ule bwana. Kweli nikaamka, akawa ananilisha. Nyie Kian ananipenda mno mimi mama yake. Basi nikawa nakula huku namwangalia mwanangu. Nikamwambia umeongea na baba leo? Akaniambia hapana, sijaongea naye. Nikamuuliza vipi hajakupigia simu? Akaniambia ndio hajanipigia. Nikamwambia okay basi sawa, labda ana hasira na maugomvi yetu, ndio maana labda hajakupigia mwanangu. Nikamwambia wala tusiwaze, sawa eh? Wewe unachotakiwa ni kuzingatia kwamba yule ni babako, mimi ni mamako, sawa? Usiwaze kutuhusu sisi wazazi wako. Ndio, lakini mama, basi inabidi ule kwanza. Nikamwambia okay sawa mwanangu. Basi kweli nikala pale nikashiba. Nikamwambia mwanangu, mimi nimetosheka, kaniletea juice. Akaniambia sawa. Kweli akatoka akaacha pale simu yake kitandani kwangu pale. Nikaivuta kwanza niangalie kweli babake hajamtafuta. Nyie kushika ile simu ya mtoto nikakuta babake kampigia mara 22 na huyu mtoto hajapokea. Yaani hajampokelea kabisa babake. Mimi nikaingia kwenye message. Lo, babake alikuwa amemtumia message nyingi na mtoto hajajibu hata moja. Na tena alikuwa anamwambia kwamba waende akamnunulie sijui begi la shule, na Kian hajajibu message hata moja. Nikaona hapa nimezaa mtoto jeuri kudadadeki. Nikajua hapa mtoto kamaindi kisa mimi nimepigwa na babake. Basi mara baada ya muda mtoto akaja pale na juice. Akanipa huku akiwa amekaa pembeni yangu. Nikapokea ile juice. Nikiwa nainywa nikawa naongea naye. Nikamwambia Kian, umesema kwamba baba hajakutafuta leo, si ndio? Ndio mama, hajanitafuta. Nikamwambia Kian, uongo sio mzuri, mbona? Mbona baba amekupigia hapa mara 22 na hujampokea ile simu? Wewe si nimekuambia kwamba usiingilie ugomvi wetu sisi. Wewe kinachokufanya usipokee simu ya babako ni nini? Mama, kwa nini sasa akupige? Mimi najua baba anakufanya wewe unalia mara nyingi. Najua sana, mimi sipendi. Kama vipi tuondoke tu mama, tukakae huko mbali kabisa ili wewe uwe na furaha. Nyie Kian huyu ananipenda mama yake, acheni kabisa. Basi mwanangu nadhani anakumbuka zile shida tulizopitia kwa ajili yake. So hataki kabisa mimi niguswe. Nikamwambia sikiliza Kian, mimi naliaga na ya kwangu na sio kwa sababu ya babako. Kuna muda biashara mimi zinazingua najikuta nalia. Kian, wewe ni mtoto mdogo sana, hutaki kuingilia haya mambo. Nadhani unanielewa. Hapo nikaona amekaa kimya. Mara babake akapiga. Nikamwambia mpokelee simu babako na umuombe msamaha kwa kutokupokea simu zake sasa hivi hapa. Kweli akapokea ile simu, nikamsikia pale Alex yule Mkenya anaongea na Kian kwamba uko wapi mwanangu? Uko poa? Kian akasema ndio. Yaani ile ndio ya kavu kabisa. Mkenya akasema Kian, unajua wewe ni mtoto, usio unakuwa na hasira kwa mambo usiyojua, sawa? Sawa. Yaani anajibu vitu shote tu. Nikaona wajeuri wamekutana. Alafu huyo Alex Mkenya sasa anampenda huyu mtoto vibaya mno. Alex akawa anasema basi nakufuata tukacheze basketball mwanangu. Kesho mimi narudi Kenya. Hapana, nataka kukaa na mama yangu leo. Okay sawa basi tutaongea baadaye. Hapo nikaona Kian anakata ile simu. Yaani hakusubiri maongezi mengine hata. Nikamwangalia tu Kian ana hasira. Akaniambia mama, naenda kucheza game chumbani, ukitaka kitu nipigie. Nikamwambia okay sawa dume langu la mbegu. Nyie mbona Mkenya aliipata? Alex bwana akanipigia simu, oh, mama Kian basi usiondoke. Baki tu hapo hapo maana mtoto kaninunia.
Sijui unamwambia maneno gani, unamjaza chuki mtoto ili anichukie babake. Basi wewe kaa tu hapo hapo, wala usiondoke, uwe free na mambo yako. Mimi sitakugusa tena. Mara unazingua sana, unamjaza chuki mtoto, anakuwa na hasira na mimi. Nikaona ni mpumbavu tu. Mimi wala hata sikumjibu, nikamkatia tu simu yake. Kesho yake akampigia simu mwanae. Naona Kian sijui ndo maana sijui ndo mtoko, sijui alienda wapi kuagana na baba yake, ila tu jioni mwanangu nikaona narudi. Hapo sasa kweli akawa hata kama anakuja hajanikuta, aniulizi eti kwamba nilikuwa wapi wala nini. Huyu Alex Mkenya akawa tena hana shobo na mimi, ataongea tu na mwanae anaondoka zake. Na likizo ilipoweza kufika mwanangu Kian akaenda Kenya kwa bibi yake huko. Hapo mimi ndo nilipotanua jamani, na huyu bibi wangu mbongo acheni tu. Maana nyumbani sasa sina mtu. Kian kaenda likizo, basi mimi muda wote nipo kwa bibi wangu na bebika tu. Yaani humo tu. Hubali nyie hubali likaza kweli kweli. Sasa hiyo siku niko zangu dukani, Alex huyu mbongo akaja. Yaani huyu bibi wangu mpya akaniambia, baby, hapa ninavyokuambia kuna mzigo wangu wa milioni 700 umekwama sehemu. Inahitajika kama milioni 500 ndo mzigo utoke, na kwa muda huu mimi hapa na milioni 200, naomba basi uniazime milioni 500. Nikitoa tu mzigo pesa yako nakurudishia, tena nakurudishia na zaidi bebi wangu. Nikamwambia mimi hapa pesa niliokuwa nayo ni ya msingi tu. Na mimi niliplani nikachukue mzigo kesho. Ah, baby usiwaze wala nini. Mimi nakutumia leo jioni. Mzigo wangu ukitoka tu pesa kwangu mimi nasoma. Nikamwambia sawa, hakuna shida mpenzi wangu. Na kweli nikavuta pale simu nikamtolea kwenye akaunti, ilikuwa milioni 500. Nilibakiwa na milioni 6 tu kwenye akaunti yangu. Basi akanishukuru mwenyewe akaniambia ngoja basi nikafuatilie mzigo. Nikamwambia okay poa. Hapa mimi akili yangu ikawa inaniambia baadaye mzigo utafanyaje? Mzigo utasoma, akishaenda kutoa mizigo yake huko bandarini sijui wapi, mimi hela yangu itaingia. Maana nilikuwa naagiza mimi mzigo kesho. Na hapo dukani ulibaki mzigo wa kuuza kama siku mbili tu. Nyie inafika jioni nampigia simu Alex Mbongo. Anapatikana basi. Akawa hapatikani. Nikajua labda mtandao. Aise nilipiga we mpaka nikachoka. Nikaona labda ubize na issue ulizoenda kuzifuatilia, nitampigia tu hata baadaye. Nikafanya zangu pale kazi zangu za dukani, jioni ndo nikarudi zangu nyumbani. He? Na jioni nampigia hapatikani. Usiku mzima hapatikani. Mnajua nilichanganyikiwa. Ila nikasema hapana. Alexa ana biashara zake, ana mpaka kampuni. Kweli anaweza kunikimbia mimi na milioni 500? Hapana. Kesho nitamkia wapi? Nitamkia kwake. Na kweli kesho yake nilimkia kwake mwenzenu. Yaani ninafika tu nakuta kuna mama pale ndo anatoka ndani. Nikashangaa huyu mama ni nani tena? Mama yake mzazi na Alex kaja kumtembelea au ni vipi? Basi nikamsemea yule mama kwa heshima na kisha nikamuuliza, mama samani, namhitaji Alex. Akaniambia, mbona Alex kahama siku 3 zilizopita? He! Nyie mjue nilichanganyikiwa nusu nife. Nikamwambia nini we mama? Akaniambia, ndo hivyo. Hapa mimi ni kwangu na mimi ndo nilimpangisha na ndo nimekuja kuishi mimi mwenyewe. Mara baada ya kuniambia kwamba anahama. He! Nyie ilibaki kidogo tu niwe chizi. Pesa yote mimi nilimpa yeye. Nitamweleza nini baba Kiani? Uwe, nilichanganyikiwa sio poa. Mnajua sio poa? Yaani nusu niwe chizi. Nikachukua pale bodaboda mpaka posta kwenye kampuni yake, nikakutana na mkaka pale. Nikamwambia namhitaji bosi wenu Alexi. Akaniambia, bosi Alex, mbona sisi bosi wetu sio Alexi? Wewe unamwongelea nani? Nikasema hapana jamani, si Alexi ndo mkurugenzi wa hapa. Na alishawahi kunileta hapa. Na wale watu wakaniambia pole, ushaibiwa dada. Hapa si mkurugenzi wetu, anaitwa Moses na sio Alex. Nye moyo uliniuma. Sikukubali. Niliforce mpaka nikakutana na huyo bosi wa ile kampuni. Na akanithibitishia kwamba kweli mimi nimetapeliwa na Alex hajulikani pale ofisini. Na ile siku alionipeleka mimi pale, yeye alikuwa tu ni mteja, so alikuwa anafanya tu kunizuga tu mimi na wala sio lingine. Nilianza kulia, hata kutembea siwezi. Nyie, huu ulikuwa ni msiba wangu wa pili. Maana msiba wa kwanza ni kifo cha mamangu.
Msiba wa pili ni milioni 500. Nyie nilitamani kuwa chizi. Mwanaume kanidanganya, mwanaume kanidanganya na mapenzi, kumbe tapeli, kanitapeli pesa yangu, nikasema milioni 500. 500 eh. Yaani msikilizaji, hata kutembea sikuweza. Kutembea kutoka hapo kwenda pale sikuweza. Nilimpigia simu Mai. Mai alitoka Chalinze akaja kunifuata pale posta. Tena nilivyomwona Mai na kuzimia, nilizimia. Nilizima kuna dada yake acheni. Sikuelewa hata nini kimeendelea. Nilikuja kushtuka niko hospitali. Pembeni yangu yuko Mai. Aise, Mai kanisogelea haraka akaniambia, Nia, hebu tulia kwanza. Nikasema, Mai, nitamwambia nini mimi baba Kian mimi? Pesa zake kanipa nifanye biashara. Leo mimi nimeibiwa zote milioni 500, mimi nahisi kufa. Pesha inapanda, pesha inashuka mimi. Mimi ataniona mwanamke mjinga kuliko wanawake wote kwenye hii dunia. Mimi. Hii siku sio siri, niliumia msikilizaji, niliumia. Mai ndo akanituliza, akaniambia cha umuhimu shoga yangu ni uhai. Uhai mbele milioni 500, uhai unatoka wapi? Mai akaendelea kunipa moyo, shoga, hela zinatafutwa tu, hela hizo zitapatikana, wewe hata usilie, jamani, milioni 500. Yaani milioni 10, 20, milioni, yaani milioni 10, milioni moja moja zile milioni 5. Nikasema sawa, ila naumia. Mimi sitaeleweka, sitaeleweka. Na ndo duka ambalo nilikuwa nalitegemea, duka ambalo nilisha na baba Kian mimi alishaniacha. Alishaacha hata kunitumia pesa. Anajua duka lipo na mtaji alishanipa. Leo hii naanzaje kumwambia sina duka? Naanzaje kumwambia sina milioni 500 mimi? Uhu. Nye, unaweza ukachanganyikiwa. Nililia mimi. Nililia mimi jamani. Mpaka dokta ndo akaja kunituliza pale. Akaniambia tena aliniambia nitulie maana pressure iko juu naweza nikafa. Basi ikabidi mimi nikubali tu. Nilikubali. Na shoga yangu Mai ndo alinichukua, nikaenda naye kwake huko Chalinze. Mungu wangu. Huku Chalinze Mai ndo aliolewa na mume wake kajenga. Nilikuwa nalia kila muda. Mai ananibembeleza. Hapo nilimtumia message mwanangu Kian ya kwamba nipo kwa Auntie Mai na mwangalia Auntie Mai anaumwa. Kumbe mimi ndo nilikuwa naumwa. Aisee, acheni, kila muda ninajaribu kumpigia Alex na wapi Alex hapatikani. Na Mai akaniambia achana naye. Achana naye. Hivi niko kwenye hii hali. Mai akaniambia hivyo, unajua hapo ulipo ni mjamzito. Nikamwambia Mai, Mai, Mai. Mjamzito. Akaniambia wewe mjamzito. Nikasema toba mama we. Na mimba unayo? Dokta. Na mimba? Akaniambia una mimba miezi 2. Mwanaume kaniibia na mimba kanipa juu kudadadeki. Nye nililia jamani. Kweli nilikuwa nataka mtoto ila sio kwa staili hii. Staili hapana. Kweli nitampenda huyu mtoto mimi nikimzaa. Nitampenda kweli babake kanitapeli milioni 500. Nione damu yake hapa jamani. Mbona sasa nikaipiga mpaka jiwe?
Mtoto mimi nikimzaa nitamwangaliaje? Mbona na majanga mimi? Hizi mimba mbona zinakuwa zina majanga? Yaani baada ya kufurahia mimba ile inakuwa sasa. Kwanza nilijuta. Kwani sikuwa najuzia mimi kufanya mapenzi mpaka mimba inaingia? Ila sikuwa na jinsi. Tu mambo yameshatokea, nafanyaje? Ilibidi nibaki tu. Mai alinitia moyo, alinibembeleza. Na akaniambia watoto ni baraka. Watoto ni baraka kweli. Lakini sio watoto wangu. Watoto ni baraka. Lakini hao kwangu hawakuwa baraka. Watoto wangu mimi hawakuwa neema kabisa. Nikaambia sawa. Sawa. Nilikaa kwa Mai siku 3. Na hapo nilimwambia mkaka wa dukani afunge kwanza ile duka, maana mzigo ushaisha na pesa sina. Baada ya siku 3 ndio nikarudi nyumbani sasa. Siku 3 nikarudi nyumbani. Kiukweli sikuwa sawa. Stress ukijumlisha na mimba, nilizidi kuchanganyikiwa. Yaani pressure ilikuwa iko juu. Nikawa tu nashinda ndani na muda mwingine nilikuwa nalia, najiona mimi nina nuksi. Na nuksi na hizi mimba, sijui na nyinyi wenzangu nuksi mimba mnapata kama hizi. Mimi mbona sipati bahati ya baba wa watoto? Mimi nikasema naenda kuwa single mother tena mimi mtoto wa pili unaenda kuwa single mother. Sina pesa, sina nini. Kwa hiyo narudi tena kwenye maisha yale yale, maana hata baba Kiani hawezi kukubali eti nikae kwake alafu niwe namlea mtoto wa baba mwingine. Alafu huyo baba mwenyewe alikuwa ni mwizi. Hiko kitu hakiwezekani. Hata mwenyewe pia nilikuwa naona aibu. Nikaanza kushinda tu nyumbani. Japo hii mimba wala sikuwa naumwa, ila muda wote niko tu home. Dukani kule ikabidi nirudishe ile frame sasa, maana sina vyangu. Nalea mimba kwa kuificha ficha na kwambia nini, nikawa navaa manguo makubwa makubwa. Yote nilikuwa naficha mimba. Naogopa hata mwanangu Kiani asijue, maana atanicheka mama yake, nitakuwa mtu mwanamke wa aina gani? Basi mwanangu akawa ananiuliza, mama, mbona siku hizi huendi kazini? Naambia mwanangu napumzika tu mwanangu. Ananiambia sawa mama. Yaani mwenzio nilificha hii mimba mpaka ikafika miezi 6. Hapo Mkenya alikuwa anakuja ila hafiki kwangu. Anampigia simu mwanae, anaondoka naye. So sikuwa nimeonana naye kabisa. Ila naficha mimba muda wote, manguo makubwa makubwa tu. Na mwanangu sasa akawa anaingia kidato cha 3, form 3. Hiyo siku sasa yule Mkenya akanipigia simu. Kwanza nilishangaa, imekuwaje tena Mkenya ananipigia simu? Maana mimi ndo nampigiaga. Na alivyokuwa anamleteaga shobo mwanae, mimi ndo nikaachaga kabisa kuwasiliana na namba yake, nikafuta nikablock kabisa. Kwa uwaga nampigiaga mwanae. Sasa aliponipigia mimi nikashangaa. Kwanza nikaipokea. Hapakuwa na salamu. Nakumbuka baba Kiani akaniambia, pale dukani vipi, nasikia pamepangishwa na mtu mwingine, imekuwaje? Nikamwambia baba Kiani, mimi mwenzako nimeamua tu. Nimeamua tu kupumzika kwanza, sasa sitaki kufanya biashara. Umepumzika? Yaani biashara inakupumzika mama Kiani? Nani amekwambia huo ujinga kwamba kwenye biashara kuna kupumzika? Kwa pesa umeiweka na kisha unaitumia kidogo kidogo na wala hauanzishi biashara. Si maana yake? Sasa nisikilize. Nakuja hapo unipe hizo pesa mimi mwenyewe, alafu mimi nitakuzungushia hizo pesa nitazungushia mimi kwenye mambo yangu mengine. Alafu wewe utakapotaka kufanya sasa biashara utaniambia nitakupa hiyo pesa. Mwenzeni nilishindwa hata kumjibu. Pale pale nikakata simu. Kiani alikuwa yuko pembeni akaniuliza, kwani baba yuko Tanzania? Nikamwambia mimi ndo nikuulize wewe. Wewe ndo unaongea sana babako. Babako yuko wapi? Yuko baba. Akaniambia mama, kwani wewe hujui ndo baba uwasiliane naye kabisa? Nikamwambia yeye sijui mwanangu, babako yuko wapi? Akaniambia baba amekuja leo Tanzania asubuhi, ila bado sijamuona. Kwa nikajua umemuona. Mungu wangu. Baba Kiani ameshakuja Tanzania. Msikilizaji, hata dakika 10 hazijapita niko na mwanangu tunamzungumzia babake.
Babake akaingia ndani. Akasalimiana pale na mtoto wake. Baba Kian akanisalimia na mimi. Mimi nikainuka mdogo mdogo nikaenda chumbani kwanza. Nikamwacha ongea na mwanae. Aliporidhika sasa, Kian ndo akaja kunigongea chumbani kwangu, nikamkaribisha ndani. Akaniambia, mama, baba anakuhitaji pale sebuleni uende. Nikamwambia mwambie babako aje huku chumbani tuongee. Mama akaniambia, basi mama usigombane na baba. Msigombane. Baba atakupiga. Nikamwambia wala hatugombani. Akaniambia sawa mama. Kwa kweli mtoto akatoka akaenda kumuita baba yake, na baada ya muda baba Kian akaingia sasa ndani. Au hizo pesa naomba unitumie kwenye akaunti yangu, au unipatie cash. Vyote vyote ni sawa. Nipatie hizo milioni 500 nikaziingiza kwenye miradi yangu. Utakapohitaji mimi nitakupatia. Utakapohitaji tena kufanya biashara nitakupatia. Lakini siwezi kuruhusu pesa tu ikae tu ndani. Hilo jambo halipo. Nyie pale pale ilibidi nimpigie kwanza magoti huyu baba. Nikapiga magoti. Alex akaniuliza unapiga magoti imekuwaje? Nikamwambia Alex samahani. Samahani Alex. Mimi mwenzako pesa zile nimetapeliwa. Unajua sijaja hapa kuigiza na wewe, sawa? Hebu usilete masiara kwenye pesa. Nimekwambia niipatie hizo pesa. Au mimi uniamini? Kama mimi niliweza kutoa hizo milioni 500 nikakupa ufanyie biashara, kwa maana hiyo mimi kukwambia unirudishie hizo hela nikazizungusha kwenye miradi yangu, wewe utakapotaka tena kufanya biashara nitakupa. Kwa hiyo wewe mimi uniamini? Kwa nini unataka kuanza kuniletea viswahili kwamba umetapeliwa umetapeliwa? It means kwamba hutaki kunipa hizo pesa, si ndio? Hivi unajua madhara ya kuweka pesa ndani? Mwisho wa siku utazitumia na pesa zitakuwa hazizalishi. Nige hizo pesa mimi nikazizungusha kwenye miradi yangu zizalishe. Utakapohitaji wewe sasa kufanya biashara, sasa umepumzika, utaniambia nitakupa. Shida iko wapi? Unaanza kuniambia kwamba umetapeliwa, maana yake unaniigizia, si ndio? Alex, samani. Samani ya nini? Mimi mwenyewe nimetapeliwa kweli. Sikudanganyi, nimetapeliwa. Umetapeliwa shingapi na umetapeliwa kwa muda gani? Nimetapeliwa milioni 500 kwa muda wa kama miezi 4 iliyopita nyuma. Umetapeliwa na nani na ilikuwaje ukatapeliwa? Walijuaje kama una milioni 500? Nakuuliza, umetapeliwa na nani? Na nahitaji uniambie. Baba Kian, mimi nakwambia, wallahi tena mimi nakwambia, sitakuficha. Niambie, nakusikiliza. Mimi hapa? Yaani mimi? We bana, so mimi nini? Mimi nini? Umetapeliwa na nani? Na aliyekuwa mpenzi wangu. Hapo nyie nikaona Baba Kian kachoka, maskini ya Mungu. Aliniangalia, akatikisa kichwa, alafu akatoka zake. Yaani hakutaka kuhoji. Hapo mimi nilibaki nalia. Nilianza kumtumia message za kumuomba msamaha, anisamee. Nilituma message ya kwanza, hata kuzifungua. Nikajua amechukia sana na pia nimemkosea. Acheni nyie. Basi sijui nisemaje. Huyu Alex Mkenya alivyoondoka hapa nyumbani hii siku, hakujaga tena kwangu. Mpaka anaondoka hii siku hakuwahi kujibu message yangu hata moja.
Naona alichukia mno, lakini nilimuelewa. Yaani mimi nimetapeliwa pesa nyingi, alafu kipumbavu. Alafu bado hajajua kwamba mimi hapa nilipo nina mimba ya huyo aliyenitapeli. Nikalea hii mimba mpaka ikafika miezi 8. Hapo sasa naficha nini? Hata mwanangu Kian alikuwa anajua kabisa kwamba mama ana mimba. Ila mwanangu Kian hakuwahi kuniuliza kabisa. Naona Kian alimwambia sijui baba yake, sijui nani. Maana kutoka nilikuwa natoka kwenda clinic. Habari zikamfikia baba Kian. Hiyo siku baba Kian ndo akanitumia message. Akaniambia kwa hiyo huyo mpumbavu wako kakuibia pesa, kakutia na mimba. Aisema mama Kian, wewe mbona hubebeki? Mbona husaidiki? Nimeumia sana. Yaani unachukulia poa sana, ila fresh. Kwa kuwa hiyo nyumba mimi nilimnunulia mwanangu Kian, basi fresh wewe kaa tu kwa nguvu ya mwanao. Ila sitakaa nije tena kwenye hiyo nyumba na tusijuane tena. Na usinipigie simu kuniomba chochote. Nitaongea na mwanangu tu na masuala yote ambayo mahitaji yake mwanangu nitamtumia yeye, maana sio wewe. Nilidumia na huu ujumbe wake kusema ule ukweli ulinigusa mno. Ila sasa najibu nini? Ndio nimeshaharibu. Basi na huyu mtoto kadi kaandikwa jina la babake kama kawaida, Alex. Ila ukoo nikaandika jina langu Sangania. Ikawa kama Alex mmoja, kumbe Alex wawili tofauti. Basi mimi nikaa niko tu nyumbani. Naendelea kulea mimba yangu, ikafikisha miezi 9. Nikawa nasikilizia sasa mgeni wangu anakuja lini, yani najifungua lini. I say siku wa saa 9 uchungu ulinikamata. Sikuwa na ugeni tena, nilishajua naumwa uchungu. So mimi mwenyewe nikampigia simu boda, nikachukua pale vitu vyangu, nikajikaza pale kweli kweli kimtoto wa kike. Hata mwanangu sikumwamsha, nikapanda pale pikipiki moja kwa moja huyo nikaingia hospitalini. Hivi mnajua nilijikaza mimi na hii mimba. Yaani sikuwa legelege hata kidogo. Nilipofika tu manesi wakanipokea, wakanipima njia, wakaniambia kwamba subiri bado huyo. Nikatulia namsikilizia. Uchungu unauma jamani. Alafu kila uchungu unakuja kivyake, yani uchungu hauzoeleki. Hakuna asikudanganye mtu kwamba eti nimezoea uchungu. We! Baada ya lisaa tu manesi wakaja pale kunisaidia kujifungua tena. Nikajifungua lidume. Alafu sasa nilipomwona mwanangu, ndo nilichoka. Nyie kama mnavyomuona Kian, na huyu ndio yupo vile vile. Aise nikajua kumbe hii mimba muda wote najua ni ya tapeli, kumbe ni yule Mkenya. Na nahisi ile siku ambayo nilikuwa nimefanya naye. Tena tulifanya kama kwa dakika 5 tu, tena juu juu tu. Inaonekana kumbe mzigo ulitema. Aise nikaona kweli mimi nilipangiwa kuzaa na huyu mwanaume. Yaani sikumfikiria kabisa kama hii mimba itakuwa ni ya kwake. Ila tu nilivyoona hili litoto nikajua hili li Kenya. Ila yule bibi wangu tapeli nilikuwa nadinyana naye hata wiki nipo kwake. Lakini huyu Mkenya dakika 5 tu. Aise acheni. Yaani nilizaa mtoto mweusi kama kawaida jamani. Nikapewa mwanangu pale nikafurahi mno kumuona. Yaani nilifurahi mno, afadhali sasa sijazaa na yule tapeli. Ila sasa huyu Mkenya naye atamkubali huyu? Maana hapa katikati tumeshazinguana sana. Mungu wangu. Mimi nikija kumwambia Mkenya kwamba huyu mtoto ni wa kwako atanielewa? Nikasema okay, ngoja. Nikalala hapo hospitalini. Ila huyu sijui atasemaje. Huyu mtoto wangu huyu hakuni, yani madokta hawakunitengeneza sana njia kama Kian nilivyokuwa najifungua Kian. Kwa huyu mwanangu wa sasa hivi wa pili hakunipa shida sana wakati ambapo namleta duniani. Ila naye alikuwa ni wa kiume. Basi nililazwa pale hospitalini mpaka asubuhi, na nashukuru Mungu nilikuwa naendelea vizuri sana. Yaani asubuhi sasa ndo mwanangu Kian alinipigia simu, eti mama uko wapi? Mbona nimeamka sijakukuta ndani? Nikamwambia niko hospitalini naumwa kidogo. Ah mama, sasa umeendaje wewe mwenyewe na mimi nipo? Si ungeniamsha mama? Jamani, acha nimwamshe Kian wakati naumwa uchungu. Eti mwambie Kian nipeleke hospitalini. Kwanza nikacheka, nikamwambia mwanangu mimi narudi leo, wewe ningoje nyumbani. Sawa mama, nakungoja, hakuna shida. Kama hautaruhusiwa niambie nakuja hapo sasa hivi. Nikamwambia okay poa. Basi nikatulia pale mpaka majira ya saa 10 ndo narudi nyumbani. Ndo hapo nilikuwa nimeruhusiwa, ila sikumkuta Kian, nikajua kaenda kwenye mazoezi. Basi nilijikongoja pale, nikaenda mimi mwenyewe kujiogesha pale.
Uzazi kudadadeki, asikwambie mtu. Na niliporudi nikatumia pale dawa zangu, maana kama nilipandisha homa hivi kidogo. Nilipotulia sasa ndo nikampigia simu shoga yangu Mai. Nikamwambia shoga, una mchumba mwingine huku. We jamani hongera. Nikamwambia asante. Umejifungua lini? Mbona hukuniambia? Nikamwambia nimejifungua jana usiku shoga yangu. Na sikutaka tu kukuchosha bwana. Ah jamani hongera sana. Na ushampatia jina? Nikamwambia bado. Mpe basi, unangoja nini? Nikacheka nikamwambia baba yake Mkenya. Mkenya kivipi wewe nawe? Hapo Mai alishangaa, maana sikuwahi kumwambia kwamba ile siku Mkenya alivyonishenyenta, sikuwahi kumsimuliaga. Mai akaniambia, kumbe mlikuwa mnadinyana na baba Kiani? Nikamwambia shoga yangu, ilitokea mara moja tu. Nilimzingua kwa hasira zake ndo akawa amenidinya. Kumbe ile siku ndugu yangu kanitia mimba na wala hata sio yule tapeli. Ila tu nimefurahi, bora tu najua nimezaa na baba mmoja. Alafu yule Alex yule mbongo yule tapeli, unadhani ningezaa naye si ningeteseka sana jamani. Na kila nikimwangalia mtoto ningekuwa namkumbuka baba yake kwamba aliniibia pesa. Hapana bwana. Namshukuru tu Mungu, bora tu hii mimba imekuwa ya Mkenya. Basi Maya akacheka akaniambia kwa hiyo na huyu mweusi kama Kiani? Nikasema sana. Wamefanana hatari. Basi hapo Maya akawa anacheka akaniambia, nye kuna watu wana damu kali. Nikamwambia sana. Basi tukaongea sana mimi na shoga yangu Mai, na Mai akaniambia kwamba kesho anakuja kumuona mtoto. Nikamwambia nitakutumia na pesa kidogo umletee mwanangu nguo, maana mimi siwezi hata kutembea. Akaniambia poa. Na kweli nikamtumia pesa Mai, na akaniambia kesho anakuja na nguo. Basi usiku kabisa majira kama ya saa 1 hivi, hapo ndo Kian ananigongea. Mama, naomba nikuone. Nikamruhusu. Mtoto ananuka mijasho, katoka kwenye mpira huko akanisalimia. Mama, umeniletea mdogo wangu? Nikamwambia ndio. Ah sawa mama, hongera. Eti sasa pale akawa anataka kumshika, nikamwambia mwache. Toka na mimi jasho yako bwana. Ah sawa basi namuona tu, wala hata simgusi. Kweli akamsogelea akamwangalia kwa udadisi. Mimi nikawa namwangalia tu. Akaniambia, mama, mbona anafanana sana na baba kila kitu mpaka vidole. Unaona? Ona, angalia amechukua hadi anafanana na mimi, angalia vidole vya miguuni. Nikamwambia mwanangu, huyu hajafanana hata na wewe. Kwa hiyo wewe na uweusi wako unataka kujifananisha na mwanangu, si ndio? Ah, mama bwana, hasa na huyu si mweusi huyu kama mimi. Tena huyu ndo kazidi kufanana na baba. Ona, ona, ona mdomo wake kama baba yani. Nikamwambia haya, nyanyuka. Nyanyuka naomba yako, toka chumbani kwangu. Basi Kiani akawa anacheka mwenyewe huko anaondoka. Ila nyie aibu, yani Kiani ashakuwa anaelewa kabisa kwamba hata mtoto anapatikanaje. Nyie. Nikatulia zangu. Mida mida hivi Kiani huyu mwanangu akaniletea chakula. Ananipenda sana huyu mwanangu. Basi nikala, yeye akawa ananibembeleza, anambembeleza pale mdogo wake. Ananiambia mama, niache basi nikalale naye, wewe pumzika. Nikamwambia nyo, unadhani nimemwokota huyo? Nimemzaa huyo? Sawa mama. Alafu mama, nimemwambia baba umeshajifungua mtoto, tumefanana naye sana. Baba akaniambia kesho anakuja kumuona. He? Nyie, huyu Kiani katumwa nini? Nikamuuliza wewe Kiani wewe. Wewe mbona mbea sana? Umetumwa na nani kumpigia simu babako kumueleza haya? Wewe mtoto atakuja kusutwa nakwambia. Ah sasa mama jamani, mimi nimefanya nini? Nimwambia ndio hivyo hivyo ulivyofanya. Nyie Kiani alinitibua. Mimi mwenzake hata sijajipanga kumueleza babake. Yeye kashamwambia upumbavu wake mtoto huyu. Nikamwambia hebu toka bwana wewe chumbani kwangu bwana wewe. Acha gombea mtoto wa kiume na kuambia mbea, hebu muone kwanza. He, Kiani akamweka pale mtoto kitandani akatoka nje huku na msokomeza na mineno kweli kweli. Yaani kali mitumwa hivi lije kunitibua. Hiyo kesho sijui hata nitamuonaje mimi mabakiani. Maana mimi na Mkenya mwenyewe kwanza hata hatuelewani kabisa. Usiku mtoto akawa ananisumbua. Nyie, ui analia huyo hatari. Alafu ni mkali, yani mkali kweli kweli, analia vibaya mno. Yaani huyu ni mkali kuliko hata Kian. Basi nikawa nakaika pale kwenye ziwa usiku kucha sijalala nakwambia. Ila uzuri ni kwamba shogangu Mai aliwahi kuja, ndo alinisaidia nakwambia, yani niko hoi. Akaniambia, mchumba huyu mbona mkali sana? Basi mimi nikawa nacheka tu. Na kweli kuna muda mtoto unamuona kabisa kwamba ana vitu vya kurithi kutoka kwa babake. Mai alininunulia nguo ambazo nilikuwa nimemwagiza za mtoto wangu, na tukashinda wote hii siku mpaka jioni ndo akaniaga, maana yeye alikuwaga ni mjamzito, kwa hiyo alichoka choka kidogo, akaniambia bwana mimi silali. Nikamwambia poa. Kweli Mai akaondoka, maana yeye ana mtumbo. Nikabaki pale na mwanangu, sasa analia vibaya mno. Yaani akaanza kulia. Hey, analia kweli kweli. Mpaka nikawa namuita Kian, hebu njoo mbembeleze ndugu yako. Basi Kian anamchukua anaondoka naye, anazunguka naye nyumba nzima, akinirudishia na kuwa amelala. Kwa hiyo hiyo siku Mkenya hakuja, japokuwa nilitarajia atakuja. Nikajua labda kaona maneno ya Kian ni uongo. Mie mpaka nikamaliza wiki sijampa mtoto jina na sikuongea chochote na Mkenya. Nikawaza nimpe mimi jina ama vipi? Kiukweli niliwaza nikaona hapana. Kian hakutoa yeye. Na hili kwa nini asitoe jina la mwanae? Nikamtumia pale message nikamwambia nimpe jina gani huyu mtoto wako? Mkenya akaniblutiki. Nyie hili janaume lina dharau hatari. Acheni kabisa, na mimi ndo nazidi kuzaa nalo sasa. Nikakausha kimya. Jioni sasa ndo akaja pale yule chawa wake yule Max. Ah, shemeji, upo? Ah, nilikuwa napita bwana mitaa mitaa hili, nikaona nije kukusalimia shemeji. Nikamwambia karibu. Ah, nimesikia bwana umejifungua shemeji, nimekuja kumuona mtoto. Mimi wala hapo wala hata sikupata shida kujua kwamba huyu katumwa huyu kuja kuhakikisha kwamba mtoto kafanana na Alex. Nikaenda kumchukulia pale litoto lao nikampa, haya muangalie. Max mwenyewe kwanza alikoma. Anaongea nini kwa mfano mtoto alivyofanana na Kian? Basi akakaa naye pale mpaka akamkojolea, ndo akaniambia, shemeji bwana, mimi naaga bwana hapa naondoka. Nikamwambia okay sawa, salimie, umfikishie hizo salamu, najua tu amekutuma. Kweli Max akaondoka, mimi nikamchukua pale mwanangu nikaingia naye chumbani. Ile namlaza tu mwanangu, he, kaja Kian, eti mama, baba akaniambia nimtumie picha za mdogo wangu. Nikamwambia toka chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu sasa hivi kabla sijakudunda sasa hivi. Kian huyo akaondoka. Nikamtumia pale message Alex, nikamwambia sikiliza, kama unahisi huyu mtoto sio wa kwako, yani usijihangaishe kunitumia tumia watu kutaka ushahidi. Tumeelewana eh? Maana mimi kuwa singomaza mwenzako nishazoea. Yaani sishindwi kabisa kumlea huyu mtoto, usinizoee. Sasa nilipotuma ile message, do pale pale Alex akapiga muda ule nikapokea. Akasema hizo SMS kali zinakujaje mama Kian? Kwani wapi mimi nimekataa kwamba huyu mtoto sio mtoto wangu? Nikamwambia kwa hiyo majibu ya huyo mpambe wako ulomtuma hujayamini au? Mpaka unamtuma tena na Kian kutuma picha za nini sasa? Ah, mimi nilitaka tu kumuona mtoto. Nikamuuliza kwa hiyo wewe umezaa na Kian mpaka unamuomba picha Kian? Ulishindwa nini kuniambia mimi kwamba nikutumie picha za mtoto? Hapo naona Alex alishajua nimesha mind. Akakata simu. Kesho yake asubuhi nahangaika pale na mwanangu chumbani, nikamsikia Kian anamkaribisha baba yake, nikajua tayari kaja. Mi maneno ile ya jana imemchoma. Mimi nikatoka nikamsalimia, akanijibu vizuri tu. Kian akatuacha sasa, kisha yeye akaingia chumbani. Akaniambia pale, nimekuja kumuona mtoto wangu. Nikamwambia karibu chumbani. Basi kweli akaingia na alikuwa amelala, ila nikampa hivyo hivyo tu, mshike mwanao. Alex akawa anamwangalia tu mtoto. Mimi hapo kimya namwangalia tu Alex anataka kufanya nini. Akaniambia vipi, huyu mtoto umeshampa jina? Nikamwambia bado. Huyu mtoto ataitwa Crime. Kon na Kian afu na Crime. Haya, sawa. Basi hii siku yote huyu baba hakuondoka mpaka mchana. Hakuondoka. Ni yupo tu chumbani anacheza na mwanae. Jamani, nilijisikia raha. Yaani hajazingua wala hajakataa. Na hakuna kitu kizuri si wanawake pale ambapo unamwambia mwanaume huyu mtoto ni wako na akaridhia kwa moyo mmoja. Jamani. Lakini pia hata mwenyewe anakataaje kwa jinsi mtoto alivyofanana na mwanae? Yaani hata mwenyewe nafsi ingemsuta. Na hii ndo raha ya kuzaa mtoto afanana na baba yake, ndugu yangu. Yaani kuna muda mwanaume hata akitaka kukataa, nafsi inamsuta. Unakataa nini damu yako? Kwa mtoto alikuwa kila anapolia ndo naenda kumnyonyesha, nampa tena. Mpaka mtoto alikuwa, yani mtoto alikuwa amelala, yeye alikuwa amemshika tu. Naambia wewe mlaze huyu mtoto, anaambia oh, mimi wala hata niumize, acha tu nimshike. Mimi naambia haya sawa. Muda kuandaa chakula, mimi nikaandaa pale chakula, nikaenda chumbani sasa nikamkaribisha chakula. Najuaga wala halagi hapa nyumbani, ila nikashangaa amenyanyuka na mwanae akaja mezani. Basi mimi pale nikapakua chakula na tukala kwa pamoja. Ndo kwa mara ya kwanza baba Kian anakula hapa nyumbani. Hapo baba Kian anaongea sana na Kian. Mimi wala hata sikutia maneno kabisa. Walipomaliza kula kile chakula cha mchana ndo akanipa mtoto. Akawa anatoka na Kian mara moja. Nikamwambia okay sawa. Na kweli wakatoka, wakarudi usiku na kila kitu cha mtoto wakawa wamebeba. Yaani vile sijui mabeseni, vigali, mpaka kitanda cha mtoto, nguo kama zote, soksi, sijui yani vitu kibao wakaleta pale chumbani. Mimi nikamwambia tu asante kwa kila kitu. Akaniambia sawa, usiwaze mama Kian. Huyu ni mtoto wangu pia. Nikamwambia sawa. Nyie hamwezi kuamini baba Kian hadi chakula cha usiku alikula hapa nyumbani.
Akaingia chumbani eti anambembeleza mwanae. Mpaka mimi nimeenda kuoga, yeye yupo na mwanae. Nikamuuliza, wewe kwani leo unalala hapa? Mbona sio kaida yako? Akaniambia ndio, mimi leo nalala hapa kwa ajili ya mtoto, nikusaidie kumlea. He, nikamwambia haya sawa. Na kweli akalala hapa, ila hatukugusana. Mtoto ndo alikuwa amelala katikati. Akilia yeye ndo anambembeleza. Mimi ni kumnyonyesha tu mtoto, yeye anambembeleza mpaka asubuhi. Na asubuhi eti hakuondoka. Akawa akitaka kitu anamwagiza yule chawa wake Max. Anamwagiza basi Max ndo analeta. Hivi nikiwaambia kwamba baba Kian alikaa hapa kwangu wiki nzima mtaamini? Mpaka mimi nilishangaa kwa sababu haijawahi kutokea. Yaani baba Kian alikuwa hatoki ovyo. Akitoka ni mara moja, tena anatoka na mwanae Kian na wanarudi chap. Nikasema kweli huyu mtoto wangu wa pili huyu Crying huyu kaja na baraka. Huyu baba, yani huyu baba katulia hapa jamani. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nataka. Nikasema ngoja niendelee kuona. Baada ya wiki ndo akaniambia kwamba anarudi Kenya, kuna kazi inahitajika. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Na kweli akaondoka. Hapo kaniachia pesa za kutosha. Alikaa huko sijui wiki akarudi. Yeye akawa sasa hakai sana huko Kenya. Yaani kama Kenya anakaa wiki moja, basi Tanzania wiki mbili. Na hizo wiki mbili anakaa hapa kwangu mimi, haondoki. Unajua kuna ule ukaribu tayari mimi na yeye ulishokuwa unajengeka eh? Na tukawa tunaongea vizuri tu anapokuwa kwangu. Na clinic tunampeleka mtoto wote. Yaani kuna ile bondi ilikuwa inajengeka. Maisha yalikuwa yako hivyo mpaka huyu mwanangu Crime alipofikisha miezi 3. Ila hatujawahi kugusana kabisa mimi na baba Kian. Na tunalala chumba kimoja. Na nikawa naona sawa tu. Namjua msimamo wake ni kwamba hanitaki, anataka tulee watoto tu. Sasa mimi naongea nini? Hapo siku mwenyewe kanitumia message eti nimekumisi sana Nia. Hapo alikuwa yuko Kenya. Nikamwambia sawa, asante, nashukuru. Unajua nimekumisi vipi? Nikamwambia hata sijui, niambie wewe. Nakupenda sana Mama Kian. Nakuhitaji mno kwa sasa. Nataka kutulia. He? Kwanza nikashika hii simu nikaangalia hii message. Imetoka kwa Mkenya, imetoka kwa nani? Nikaisoma tena. Nakupenda sana Mama Kian, nakuhitaji mno kwa sasa, nataka kutulia na wewe. Mbona kasa mwandiko wake Mkenya andike message hivi? Mimi kwanza hata sikumjibu, nikajua hii itakuwa ni AI robot, labda message imejituma tu yenyewe imekuja, imejileta tu automatic. Ye huyu mwanaume si ndo ananikaushiaga huyu. Na mimi nikamkaushia, nikawa nazisoma tu message zake na achana nazo. Nyie akatuma message hivi. Mbona ujibu? Mbona kimya? Mimi nasoma tu. Simjibu. Kwa sababu na yeye hizi mbanga ameshanifanyia sana. Nimeshajibembeleza sana kwake kujitongozesha kumwambia nampenda, alinikataa kata kata. Nikamkaushia na kwambia alichanganyikiwa, akatuma message, sikumjibu hata moja. Kesho yake sasa usiku akaja yeye mwenyewe. Nikamkaribisha. Eti nimemkaribisha akaninunia, mimi hata sikuwa na muda naye. Akaja chumbani kwangu akaniambia, ndo nini sasa nakutumia message alafu nijibu? Nikamwambia nilikuwa sijisikii kujibu. Hapo akaniangalia akatabasamu, akanisogelea, akanishika kiuno, akaniambia, kwa ndo unanilipizia, sio maana yake? Nikamwambia hata mbona hata sikulipizia, nikulipizie nini? Ah, poa bwana. Hapo sasa akanidaka nyie, akaanza kuni basi mimi nikawa tu nimetulia tuli. Aliniambia taratibu basi kwa hisia sana, yani kwa hisia unaweza okay. Yule mtoto yule wa pili crying ndo alikuja kutushtua kwamba ndo alikuwa analia. Ikabidi sasa Alex ndo aniachie ambembeleze mwanae. Mimi nilikaa pale kitandani hata siamini kile kilichokuwa kimetokea. Basi na yeye anambembeleza pale mwanae huko anacheka, ananiangalia huko anacheka. Mimi nikaona aibu, nikaingia msalani kwanza, maana nilishajichafua huko kunako. Maana hizi hisia yani kukumbatiwa tu mimi nikasema jamani, mtoto huyu umemwacha na nani? Muda wote sasa namwambia hivyo mtoto amemwacha na nani, kwa sababu tayari Alex alikuwa amenifuata huku bafuni. Akaniambia nimemwacha na kaka yake kule Kian. Hebu nipe basi leo please, nakupenda sana Nia. Nataka kuwa na wewe. Sitaki tena kuhangaika. Nikamwambia unanidanganya. Hivyo ukweli umeacha mambo yako yote, utaacha mambo yako yote. Nia mimi naacha, Nia mimi nabadilika. Sasa mimi nani jamani nimnyime? Kwanza nampenda huyu mkaka. Yeye ndo hakuwa tayari kuwa na mimi, si mnakumbuka eh? Ila mimi muda wote nilishakuwa tayari kuzaa na yeye. I say, tulianza kule kule bafuni. Huyu kaka anapilika pilika. Baba Kian nyinyi kwanza amejaliwa. Yaani nilienjoy. Huyu na mwanaume nilienjoy mpaka saa 6. Na Kian ndo sijui nisemaje, kawa mkubwa kwa hakuja hata kugonga wala hata kumrudisha mtoto.
Kwa hiyo si tukaachiana, nakumbuka nyinyi jamani. Nahisi kama huyu Kian alielewa kwamba si wazazi huku tunafanya ni maana hakumleta mtoto. Basi tulipomaliza kuyafanya hayo mambo, tukaingia zetu bafuni tukaoga, ndo mimi nikavaa nikaenda sasa chumbani kwa Kian. Yaani nikakuta wamelala yeye na mdogo wake, hata habari hawana. Nikamchukua pale mwanangu Crying, nikarudi naye chumbani, nikamlaza pembeni, kisha mwanaume akanivuta akaniambia, sikiliza, leo nataka tulale. Nimekukumbuka sana mwanamke wangu. Yaani nilikuwa najihisi raha. Nikamuuliza baba Kian, hivyo kweli unanihitaji au unanizingua tu? Ngoja utaona kama nakuzingua. Kwanza nataka kukuoa. He? Nyie mbona kama vile sikuamini? Kama masihara huyu mwanaume alinipeleka Kenya kwa wazazi wake. Na wazazi wake walinipokea vizuri na wakanipenda mno. Kwanza mama yake alikuwa ananiambia, wewe, yani mama yake na Alex akaniambia, wewe binti umeweza kumtuliza Alex. Basi wewe ni mwanamke. Mpaka leo mimi Alex ananiambia, mama mimi namuoa mama Kian. Wewe binti hongera. Umempa nini kijana wangu huyu mpaka ametulia? Jamani, mtu mpaka mama yake anamjua huyu mwanaume alikuwa hey. Ndio ilikuwa hivyo, na ndoa mimi na Alex tukaifunga Kenya. Sikuamini. Kwanza ilikuwa ni ndoa ya gharama mno. Huyu mwanaume anajulikana sana. Yaani ni mfanyabiashara mkubwa, ila ndo kanioa sasa. Na maisha sasa tukaja kuyafanya Tanzania. Maana nilimwambia bwana mimi Kenya sipataki, sijapazoea. Na hakuwa na shida. Ila tu nikamia Kigamboni. Na yeye ndo alikuwa anataka hivyo. Kama ni raha na furaha, basi ninaipata kwa huyu baba tangu amenioa. Ananipenda sana, nashindwa hata kuwaelezea. Nabaki tu kumuomba Mungu huyu baba asije kubadilika. Ni mwanaume anayenipa furaha mno. Ana mauzi sawa, ila ni madogo madogo. Na mwanangu Crying alivyofikisha miezi 8 tu, nikadaka mimba nyingine. Huyu baba sikumcheleweshea nyie. Do! Mtoto wa tatu akaja pia mwanaume. Ila hii mimba nilipata raha ya kuishi na baba kijacho wangu. Nyie nina amani mno. Yaani nina amani ambayo sitaki kuelezea. Huyu wa tatu akamuita Kaisar. Yaani watoto wangu wote wana majina yanayoanzia na K. Huyu baba ananipenda nyie, ila tu ana hasira. Nikimzingua we kuna waka, sikwambie mtu. Anavimba kweli kweli, ila hanisemi mbele ya Kian hata siku moja. Anajua mwanangu ananitetea. Alafu Kian naye ana kisirani, hataki nisemwe. Muda mwingine kweli nazingua, ila hataki nisemwe na baba yake. Nikisemwa tu ana mind kweli kweli. Hapo atamnunia hata babake hata mwezi. Alafu Alex anampenda kweli Kian, yani kuliko hata wanawe wengine. Japo anawapenda, ila Kian ndio upendo unaomzidia sana. Alafu Kian mimi ndo raha yake jamani. Kwa hiyo siku nikimkela babake nakimbilia kwa Kian. Kwa Kian akiwepo babake anakausha. Akiondoka Kian ndo kinawaka sasa, na kuwa sina mtetezi. Mpaka sasa mimi na watoto watatu. Na sidhani kama nitazaa tena, maana na miaka 45 na Kian ndo yuko chuo, ila anadeka kuliko hata wadogo zake. Akija nyumbani hizo mama mama jamani. Ananipenda sana, nina familia yenye furaha mno. Kwanza napendwa na wakwe, napendwa kweli kweli. Mimi mwenzenu Kenya kama Kariakoo, yaani muda wote naenda, ila baba Kian katulia jamani. Yaani kama sijui atasema, yaani kama nimemroga. Yaani hamu zake zote anazitulizia kwangu. Nikishika tu simu yake nakutana na wanawake wengi wanamtafuta, mpaka wasanii wengine wakubwa wakubwa warembo kuliko hata mimi, ila baba Kian kwanza hata hajibu message zake. Mnamjua huyu dharau zake, hajibu, anasoma anakausha. Ananipiga nao, mimi nimetulia mke wangu, nakutaka wewe tu, wewe unanitosha. Basi mimi nipo zangu na ndoa yangu yenye amani na upendo umejaa tele. Yaani siamini kama huyu baba katulia. Ni yeye mwenyewe tu kaamua atulie. Kiukweli mimi nawaombea masingo maza wote. Msichoke kupambana kabisa juu ya watoto wenu. Maana mtoto ni hazina itakayokuja kukufaa hapo baadaye. Mimi sio single mother tena. Mimi sasa hivi ni mama mjengo. Haya, msikilizaji, mpaka kufika hapo bana, tumefika tamati mwa hii simulizi yetu nzuri ya kuitwa Binti Nia. Mimi naitwa Ankojay nilikusimulia huu mzigo mtamu kweli kweli kutoka kwake Habiba Mara Moja.